Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri itwayo Penzini na Kaka wa Kambo. Tulikuwa tumeishia hapa wakati ambapo Rose alikuwa anapanga mashambulizi yake. Rose akawa anasema kwamba alifanikisha kuiba namba ya Natalia kwenye simu ya Salama na akajiona ameshinda kweli kweli. Sasa jambo langu linakwenda kufanikiwa, Victor lazima uwe wangu. Upande mwingine wa simulizi tulikuwa naye Lulu na Serafina. Vipi umtaki kakangu? Serafina aliulizwa swali hilo na Lulu ambaye alikuwa amemwekea dawa zake mezani. Sijakuelewa. Sitaki kakangu awe na mahusiano na Natalia. Nataka tushirikiane kwa pamoja kumfanya Natalia awe ni kiumbe cha kwanza Victor kumchukia hapa duniani. Unanitega au? Namaanisha ninachokiongea. Serafina akamtazama Lulu na alimuona kabisa hana hata kidogo lepe la masiara machoni pake. Sawa, nipo tayari. Chochote unachotaka nifanye mimi nitafanya. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri sana katika sehemu hii hapa ya 5 ya In Love with My Step Brother. Imeandikwa na Saruma Rashid Ramadhan na Simon Director kutokea hapa Simulizi Mix, YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677 062012 ambako unapata simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Tunaona simulizi yetu msikilizaji kuelekea mwishoni, lakini tukimaliza simulizi tutakuwa na simulizi na kwenda kwa jina la Muda Utarudi Nyuma iliyoandikwa na S. Hussein Vumbi. Usicheze mbali na Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Tunaendelea na sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu. Hakuna kurudi nyuma ukishaingia kwenye ile. Alikuwa ametoa onyo kali Lulu. Usijali. Upande mwingine wa simulizi. Salama. Rose alikuwa ameacha kuzungumza na kumtizama Salama ambaye alikuwa akizungumza na mama yake huku akilia. Kuna nini tena? Salama amepata scholarship na ataondoka ndani ya wiki. Sasa ndo aliye? Akauliza Rose. Ngoja, umesema nini? Amepata scholarship ya wapi? Marekani. Marekani scholarship. Sikia Salama. Kwa kuwa hutaki kwenda niachie mimi niende badala yako. Embo kwenda huko na wewe. Sio hata ukoje wewe. Sasa mama, kama mtu hataki kwenda ya nini sasa umlazimishe? Oh, unataka kwenda Marekani Rose? Sauti nzito ya kiume kutoka nyuma yake ilimuuliza swali hilo. Rose aligeuka na kushangaa baada ya kumuona Angelo. Karibu babangu. Asante. Nimekuja kuzungumza na Rose. Rose wangu? Akauliza mama Rose akimshangaa mwanae. Mama, nilikuwa nimesahau kuambia ile siku alivyoondoka alidondosha saa yake nikamuhifadhia. Lakini mbona amevaa saa? Akauliza Salama. Alidondosha nyingine. Wewe ulijuaje kwamba ni ya kwake? Rose akaulizwa na mama yake. Saa zangu zote huaga zinakuwa zimeandika majina kwa chini hapa ya kimfurego, kwa hiyo alipokuwa amesoma aligundua kwamba ni yangu. Angela akaamua kumsaidia kwa hapo. Rose nifuate. Daya. Rose alikuwa ameanza kumfuata. Hiyo saa yake? Akauliza Marozi, na Rose alikuwa ameingia ndani kisha kame sokota tu kitu kwenye anjikefu, kwenye hanchi farafa kama ametoka huko akiwa anamuonyesha mama yake. Alitoka hadi nje na hapo alikuwa amefunguliwa mlango na dereva wa Angela. Unataka kutoroka uende wapi? Aliuliza Angela na kumkaba hapo hapo shingoni. Unacheza na mimi eh? Ufahamu kwamba Lion Gang ni yetu eh? Angela, siwezi kutoroka. Uweze kunitoroka na meukuta ukiwa unapanga habari za kwenda Marekani. Sio mimi, sasa Salama ndo naenda. Angela akamwachia Rose akazidi kukua mfululizo. Na kukumbusha leo napaswa kuonana na Natalia saa 9 kwenye hoteli ya Le Cruise. Sasa ole wako asije. Utajuta kupokeza pesa zangu. Angela aligonga mlango wa kioo chake. Dereva alikuwa amefungua. Rose akawa ametoka akiwa hana hamna, ameshika shingo yake kwa anazidi kukohoa. Vipi mamangu, una shida gani? Akauliza Rose na mama yake. Naomba maji. Rose aliomba maji huku akiwa haamini kile kilichotokea. Salama alikuwa ameenda kumletea maji na aliyanywa haraka haraka. Alishusha glasi chini na kukohoa zaidi. Jamani, kuna nini? Mbona hata sikuelewi? Niko sawa tu, ondoa mashaka, nahitaji dakika tu za kupumzika kisha nitakuwa sawa. Upande mwingine wa simulizi, Victor alikuwa ametoka bafuni akiwa kambeba Natalia na kumtupia kitandani. Utaniumiza bana Vivi. Vivi alikuwa amempandia kwa juu na kumpiga mabusu mfululizo. Natalia baki kucheka tu kwa raha zake na kicheko chake. Alikuwa akimpendeza Lulu hata kidogo, aliyekuwa mlangoni kwao akiwasikilizia na huku akiwa amefungua mlango kidogo. Cheka tu sana kwa sababu utaenda kulia sana leo. Alirudishia ule mlango na kuondoka akiwa na mipango yake kichwani. Mimi natoka. Ah, wapi tena naenda? Akauliza Natalia. Wewe si unaona ile biashara haikwenda vizuri, kwa hiyo nipata mteja mwingine hapa ndo naenda kumsikilizia.
Hivi Victor, ni lazima na wewe uwe mafia kama babangu au? Siuzi kitu chote kile cha haramu mimi. Tunadili na madini. Madini gani bwana mnauziana kwenye magofu kama kule? Hata kama ndo nina akili ndogo kweli. Unifanyage hivyo kweli? Uhisi usingizi labda? Akapotezea Victor. Sina usingizi mimi. Ngoja ni ukupe sasa. Unipe usingizi? Akauliza Natalia akiwa anacheka. Ndio. Yaani natakiwa nikimaliza kazi yangu ulale usingizi wa ndege pono, hapo hapo ndo nitajiona mwanaume. Kama sitalala hapo nitakuwa kama shoga yako tu salama. Sasa salama, mbona huna maziwa? Akauliza Natalia akiwa anacheka. Na ndio bila kuhakikisha badala hapa hapana, sitakuwa mwanaume. Alijibu Victor, na alikuwa ameanza tena upya ili kutimiza azima yake. Na baada ya awamu hii kwetu Natalia alikuwa amelala tena, hakulala kawaida tu, alilala akiwa na koroma haswa. Alimzimia AC na kuondoka kiacha ujumbe. Nitachelewa kurudi, usinisubiri Ravio. Upande mwingine wa simulizi. Baada ya kufika saa 11 jioni, Natalia alikuwa ameamshwa na Butler huku akiwa anaambiwa ana mgeni wake nje. Nani? Akauliza Natalia kwa sauti ya kivivu. Hajasema jina lake. Mwambie aje siku nyingine, nimelala. Butler. Sawa Miss Natalia. Butler kama ameondoka na kumwacha Natalia akijigeuza upande mwingine. Huyo ni nani na yeye sasa hivi? Mimi nimeshachoka bwana. Alijiambia hivyo huku akiwa anajiinua kutoka kitandani. Unataka nini? Lulu alikuwa ameamua kwenda kumzuia mgeni aliyekuwa amejibiwa na Natalia kwamba amelala, rudi kesho. Aligeuka na haikuwa sura ngeni, alikuwa ni Rose. Nilichokitaka sijakipata. Ndio maana nikakuuliza unataka nini? We nani bwana, hebu kaleta kazi zako kusinitibue mimi hapa. Rose alikuwa amemchukulia Lulu kama mfanyakazi tu wa kule ndani. Lulu alikuwa ametoa amri Rose akamatwe na kuletwa mbele yake huku akiwa amepigishwa magoti. Hivyo wakati unanijibu ulizani kwamba una uwezo wa kunijibu jibu tu mimi kipumbavu we. Rose alianza kuingiza uoga baada ya kuhisi huenda huyu naye ana kajinafasi ndani ya jumba lile. Samahani, sikukujibu kwa ubaya wala sikudhamiria. Hata hivyo nilikuwa nikimtafuta Natalia. Mbona napenda kuchanganya mada sana? Aliuliza tu Natalia akiwa ameshaamka, alikuwa anajinyosha nyosha dirishani, macho yake aliyatoa sehemu ambayo Rose alikuwa amepigisha magoti. Huyu anafanya nini hapa? Akauliza Natalia na akavaa nguo ya juu aliyokuwa ameivaa kisha haraka haraka alikuwa ameshuka chini. Kitu gani kinaendelea kwenye nyumba yangu? Alifoka Natalia akiuliza kwa ukali baada ya kushuka pale walipo. Walinzi walirudi nyuma kwa uoga na kumwachia Rose. Nani amewaambia mwachie? Mkamateni. Alifoka Lulu na hakuna hata mmoja aliyekuwa amesubutu kusikiliza amri yake. Hamnisikie? Akauliza kufoka. Sasa ngoja kangu arudi na namwambia nyinyi nyote hapa mtakuwa na kazi hapa. Rose alikuwa ameinuka akijikunguta. Natalia, nakuomba chonde chonde usinikatalie. Rose alikuwa ameanza kujielezea. Angelo anataka kukuona. Angelo? Wewe umeanza lini mahusiano na Angelo? Natalia, siwezi kukuambia ila nataka uamini ya kwamba bila wewe kwenda kuonana na Angelo mimi nitakuwa ni marehemu. Please, please. Jamani, mbona mimi sikuelewi? Umemfanya nini Angelo? Nilikuwa klabu nacheza kamari. Rose, unacheza kamari? Akauliza Natalia kwa mshtuko. Mimi nilikuwa nacheza na viela vyangu tu nikashangaa. Na mimi nilikuwa nacheza na viela vyangu sasa nikashangaa nazidi kupewa pesa na pesa nikaendelea kucheza. Na hizo pesa ziko wapi? Nimeliwa zote. Rose akatengeneza mazingira ambayo Natalia asingeweza kuchomoka hata. Umetumia kiasi gani? Hajasema kiasi, yeye ameniambia tu ili maisha yangu yawe salama. Kila anaposema mkutane basi mkutane kweli, tofauti na hivyo ataniua. Mungu wangu, na wewe uliingiaje kwenye huo mtego? Akauliza Natalia akiwa anamsikitikia. Sijui hata ilikuwaje. Tafadhali hebu naomba nisaidie Natalia. Mama yangu mimi ataweza kufariki kama atalisikia hili. Angela anataka kukuona tu na kuahidi tutaenda wote. Hata kufanya chochote kile kibaya. Na nitakuwa niko pembeni yako, yani akitaka kufanya chochote kile nitawapigia simu polisi. Natalia alikuwa amemtizama huko akiwa anamuonea huruma. Natalia alikuwa ameshazama ndani ya mtego wa Rose bila hata kutambua. Anataka tukutanie wapi? Rose alikuwa ameinuka akijikunguta miguu yake. Amesema Recruise Hotel. Sawa, ngoja basi nimwambie Victor. Natalia, hivi kwa unataka kunisaidia? Ukishamwambia Victor unaenda kukutana na Angelo leo, unadhani kwamba siku nyingine atakuruhusu tena? Na maisha yangu yatakuwaje? Tafadhali hebu Natalia, japo ufanye hili kwa ajili yangu, kwa ajili ya mama yangu tu basi, aliyekupokea na kuishi nawe kwa miaka 3 ndani ya nyumba yake tena kwa upendo mkubwa sana. Basi sawa. Hata hivyo Le Cruise ni hoteli kubwa tu, hawezi kunifanya chochote kile. Natalia alijiaminisha hilo. Upande mwingine wa simulizi.
Unaonekana kuna mawazo sana leo Master Victor. Natalia ameniambia leo niachane na hizi biashara. Nifanye biashara za halali ndo najifikiria hapa. Mjiu biashara zilizochangia ni hizi hizi biashara haramu. Sasa nikisema nitoke huku tutasurvive vipi yani? Ukiachilia mbali leo tayari tuna maadui kibao, yani ukisema tutue wasamaria wema na kuhakikishia sila zetu wenyewe zitakuja kutuangamiza. Tumefikia pointi ya no going back. Yani hakuna kurudi nyuma. Hatuwezi kuacha chochote kile kati ya hivi tunavyofanya sasa hivi. Natamani yule mwanamke anielewe. Ujue kwamba haya yote nayafanya ili kumweka yeye salama pamoja na mali zake. Atakuelewa tu taratibu. Natalia huyo. We mtizame tu vile vile. Haelewi haraka yule. Imagine leo tumemkuta anamnyonga mwenzake na msamaha nimeomba mimi. Yaani amekataa katu katu na anasisitiza kwamba hajafanya. Labda uongo karithi kwa babake. Yule mzee alikuwa mtaalamu wa uongo kweli kweli yani. Hilo nalo neno. Ila alikuwa kauzwa hatari ese. Anachukua mzigo wa mtu kimya kimya na anakana. Hilo nalo neno. Alikuwa kauzwa hatari, anachukua mzigo wa mtu kimya kimya na anakana hajahusika tena, mkavu na mkali kweli kweli. Victor na Black walikuwa wameishia kucheka tu kwa kuelekea kwenye misheni zao. Upande mwingine wa simulizi. Ndio hivyo shogangu. Mbona huyo Rosie anayatafuta kuyatafuta? Mimi nilishangaa sana nilipomwona Angelo hapo ujue. Lakini yote 9 10 mamangu sikushauri uende mwenyewe, nenda na Black. Ameondoka na Victor. Beba mfanyakazi yote yule hapo ndani. Mbona una wafanyakazi kibao tu, yani usiende mwenyewe? Lakini si naenda na Rosie. Rosie sio mtu wa kumwamini kabisa. Tena vile nafuatilia tu mambo yangu hapa. Lakini tungeenda wote. Fanya hivi, mbebe huyo Sarafina. Huyo kichefuchefu niende naye wapi? Natalia, unapaswa kwenda na mtu tofauti na Rosie. Ngoja nitajibebea kijana yote huko nje niende naye. Kuwa makini na hakikisha muda wote simu yako inakuwa iko on, sawa? Haya, kwa hiyo shoga yangu ndo unakaa hapa Marekani eh? Ya, ila naamini na wewe scholarship yako itatoka. Hatukubishana sana Max. Sijui, ngoja tuone, maana elimu yangu yenyewe si unaelewa ya kuungaunga. Kusoma online tena sio sawa na ule darasani. Au usijikatie tamaa bwana. Alafu mbona wewe ukitaka kwenda popote pesa unayo? Yaani wewe ni wa kubeba tu mabegi tu na kwenda airport. Ila balaa sijui kama Victor atakubali. Na sijakwambia Victor amelala na mimi tena leo mara mbili. Alinitoa kule hospitali akanileta hadi chumbani kwangu na kuanza kuniomba msamaha. Akaniomba kikubwa. Haya, ulifanya nini tena hadi ukatolewa hospitalini? Hivi kumbe sijakuhadithia. Huyu asiyeishiwa vituko huku ndani baada ya kufika hospitalini si nikamtolea damu. Uliniambia mbona? Nikahisi kizunguzungu, kwa hiyo nikatakiwa nipumzike mwenzangu. Nilipopumzika kuja kuzinduka huyu hapa. Upande mwingine wa simulizi. Joe, Lulu alimuita Sarafina chumbani kwake. Angelo ni nani? Sarafina alimtizama tu. Sarafina alimtizama kwa muda kabla hajamjibu. Ni mwanaume ambaye anataka kumuoa Natalia, kaka yako anakataa. Aha, sasa Natalia anaenda kuonana naye leo Le Cruise Hotel. Nataka tufanye jambo, walale pamoja. Hivyo unamjua Victor? Cheza na vyote ila usimtibue kwenye swala la Natalia na kuambia atakuua hali ya kwamba anakuona. Victor ni kakaangu mimi. Labda sasa ndo umefika wakati sahihi wa kukuonyesha wewe kati ya Natalia na mimi nani mwenye nguvu zaidi kwa Victor. Nakupa onyo tu, mipango yako ipange vizuri. Kitokea imeenda vibaya na Victor akafahamu ni wewe, umeisha. Unakumbuka nilichokuuliza awali? Akauliza Lulu akionyesha kabisa kwenye sura yake kutokupendezwa na majibu ya Sarafina. Ndio. Sasa nakuuliza tena, are you in or out? Sarafina alifikiria kwa sekunde kadhaa na kumjibu, nipo ndani. Sasa tunaenda hapo Le Cruise Hotel ya kuhakikisha Natalia analala na huyo Angelo kwa ushahidi wa picha na video zitakazomfikia Victor. Alifunga kauli yake Lulu akionekanika kuwa na kisasi kizito juu ya Natalia. Okay, Sarafina alikubaliana naye na kumuuliza swali. Mpango wako ni upi sasa? Upande mwingine wa simulizi. Yaani mpaka sasa hivi sioni chochote kile na tulikubaliana mpaka saa 9. Mpaka sasa hivi sioni chochote kile tulikubaliana saa 9. Alianza kufoka Angelo. Angelo, mama alining'ang'ania nyumbani kwa Natalia, nimefika saa 11. Kwa nini sasa tusifanye hata saa 1 usiku? Uniweke hapa toka saa 9 alafu niambie nifanye saa 1 usiku? Natalia sio mrahisi kumpata, hata wewe mwenyewe unafahamu hilo. Kwa hiyo umeshindwa kazi? Sijashindwa, yeye ameniambia nifanye saa 1. Alijitetea Rose.
Uko wapi? Niko hapa kwake, sitaondoka hapa hadi nije naye kwa uhakika zaidi. Na iwe hivyo, kwa sababu ikiwa tofauti na hivyo utanitambua mimi vizuri. Angelo alikata simu. Mungu wangu, hivi mimi nilijiingiza wapi lakini? Hizi milioni 20 zitanitokea pwani Rose mimi. Upande mwingine wa simulizi. Unaenda wapi? Alimuuliza Natalia, aliyekuwa amekwisha kujiandaa na kuwa tayari kwa ajili ya mtoko. Naondoka na rafiki yangu. Oh, hii ndo njia ya kuwafuata mabwana zako na kujifanya rafiki yako ndo amekuja kuchukua kwamba unatoka naye out. Lulu, haya maneno makali unayatolea wapi? Jamani, yana ukali gani? Kwa hiyo mtu usiulize unapoenda. Nimesha kujibu natoka na rafiki yangu. Haya maneno ya mabwana zangu umeyatolea wapi? Lazima niseme kwa sababu unatembea na kakaangu. Sitaki kakaangu afe kwa ukimwi kwa ajili ya umalaya wako. Natalia kumjibu chochote kile zaidi ya kuondoka zake. Hauna kiburi eh. Nenda mwana kwenda. Rose na Natalia kama ameondoka huku Natalia akiwa ameshavurugwa na kusahau kuondoka na kijana yote kama alivyokuwa ameahidi ya kwamba atatoka naye. Master Victor alikwambiaje? Master Victor alikwambiaje? Kwa nini unauliza mimi mwenyewe kama vile ndo niko getini mmetu haupo? Aka tulikubaliana mimi kuanzia asubuhi saa hadi saa 7 na kuanzia saa 7 hadi saa 12. Aya, sasa hivi ni saa 11, Miss Natalia anaondoka na hujamzuia. Wewe kwa nini usimzuie? Ni zamu yako sasa hivi na uombe Mungu awahi kurudi kabla zamu haijaja kupokelewa, maana ikipokelewa na hajaja mbona utakesha hapa getini yani leo na kuona utakavyopiga double shift. Ila wewe ndo umemfungulia geti. Sasa ningeachaje kufungua na gari liko getini? Mimi nimekusaidia tu, usitaki kuniingiza kwenye msala wako. Sasa ni show time. Pipi wakiwa na bishana, honi ya gari ikawa imesikika. Alifungua geti na wakati alikuwa ametoka Sarafina akiwa na Lulu na walikuwa wanafuata nyuma. Unaona balaa hilo? Yaani mpigie Master Victor umwambie. Ah, mimi simpigi bwana. Watajua wenyewe huko. Rose na Natalia walikuwa wamefika kwenye hoteli waliopaswa kuwepo. Rose akatangulia mbele huku akiwa anamshika mkono Natalia. Angelo aliwaona na kuwakaribisha kwa furaha. Sikudhani kama ungekuja kuonana mimi. Kweli Rose ana mbinu. Natalia kama amejichekesha tu kwani Rose alimuomba sana asiwe mkali kwa Angelo. Niliandaa waini kwa ajili yako. Asante, ila sitatumia. Sasa kampani itakuwaje kama utagusa chochote kile? Au unahisi nimeweka kitu huku ndani? Yes, sitatumia kilevi Angelo. Akasita Natalia. Sawa, sitaki kuwaza pia, alijibu Angelo. Utakunywa juisi au maji? Sitaki pia. Sitaki pia, saa moja nikute hapa. Rose alimgusa Natalia kwa chini akitaka we mpole. Utakunywa juisi Angelo. Aliongea hivyo kuichekesha Rose. Utakunywa juisi Natalia eh? Ndio, alijibu Natalia. Waiter alimuita mhudumu na kutaka asikilize oda ya Natalia. Muda uliota na lisali lilikuwa limekatika wakiwa wako pale. Upande mwingine wa simulizi. Hata sijui tunafanya nini hapa wakati wote. Hata sijui tunafanya nini hapa wakati wote. Badala tumtumie picha Victor. Alijielezea Sarafina. Umtumie picha Victor? Saa 12 na saa 12 naamini kuna chochote kile kibaya. Yaani jua hata lijazama. Hebu jiongeze basi Sarafina. Sasa tunafanyaje? Natalia anapaswa kulala hapa leo. What? Ndio, hapaswi kurudi nyumbani kabisa. Sarafina alimtizama Lulu ambaye alikuwa ametoa pochi yake na kutoa kijidawa. Wewe nini nataka kufanya? Akauliza Sarafina akiwa anamshika mkono. Aise, toka mwanzo nilikuuliza kama upo ndani au nje na ulichagua kuwa ndani. Sasa usifanye ukatoka nje. Takutoa. Acha mkono wangu. Lulu alikuwa amemkata jicho na Sarafina alikuwa ameutoa mkono wake akimwachia. Naenda uani. Natalia alikuwa ameaga na akasimama kama ameelekea uani pamoja na pochi yake. Ondoka, sasa unafanya nini hapa? Akauliza Angelo. Sawa, alijibu Rose na akawa ameinuka na kuondoka. Upande mwingine wa simulizi. Lakini haina haja ya kumpigia kumwambia nipo huku kwa sababu naondoka tu sasa hivi. Akawa anajishauri Natalia simu yake iliita. Mungu wangu, ananipigia. Alishtuka na kubaki kwa anatizama hadi ilipokuwa imekata. Iliita tena mara ya pili na alitengeneza sauti yake na kupokea. Hello. Hiyo sauti sasa, kwa nini unailegeza hivyo? Alicheka Natalia. Afu uko wapi? Mbona sauti ina mwangu hivyo? Niko bafuni. Na mimi naona nitachelewa zaidi, kwa hiyo ulale usinisubirie, huenda nikaja hata kesho asubuhi. Hey, hatukubaliana hilo mbona? Ndio imekuwa hivyo, si unaelewa tena biashara haijaenda sawa kule, kwa hiyo huku inachukua muda kidogo hadi mambo yawe sawa. Kwa hiyo sio kwamba utachelewa, ni hauji kabisa. Ndio sije. Na wewe sasa ndo usipate mitoko, utulie tu hapo nyumbani. Sawa, alijibu Natalia kujichekesha. Haya, nitakupigia baadaye baadaye kidogo. Sawa, ya kazi njema vipi? Asante, alijibu Victor na kukata simu.
Nirudi nyumbani kabla hajajua kama nimetoka, maana ghafla tu ameshtukia akiwa anazibwa mdomoni na kitambaa na kushindwa hata kufurukuta kwa sekunde zaidi ya 5 akapoteza fahamu. Lulu alimshika vyema na kutoka naye pale chooni. Alikutana na Sarafina ambaye alikuwa yupo kwenye korido huku akiwa anatizama hali ya usalama. Walisaidiana kumburuza Natalia hadi ndani ya chumba kimoja alichokuwa amekikodisha Sarafina na kumlaza kitandani. Haya, tumuite sasa mwanaume yote turekodi. Hapana. Hapana, akauliza Sarafina akiwa anashangaa. Sijakuelewa hapana ya nini yani? Si tayari tumesha hiyo ni dawa ya usingizi na usingizi wake utaisha baada ya masaa 7. Muda ambao dawa zake zitaisha zitaanza kuisha, ndio muda ambao dawa zake zitaanza kuisha ndio muda ambao atalala na mwanaume. Na tukio la Victor anapaswa alikute likiwa live. Hapo nimekuelewa sasa. Hakuna faida ya kulala na mwanaume ikiwa Victor hataona. Lakini vipi kama dawa ikaisha na Victor akawa hajaja? Nitamwekea dawa nyingine, alijibu Lulu. Kwa hiyo tunalala hapa leo? Hapana, wewe ndio utakayelala hapa, mimi nitaenda nyumbani. Mimi ni huko ndani au nje? Hili swali nakuuliza kwa mara ya mwisho. Siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hajui anataka nini na namna ya kuweza kukipigania kile anachokipata ili akipate. Nipo ndani, alijibu Sarafina. Umefanya chaguo zuri, alijibu Lulu na kurudisha kitambaa alichokuwa amekitumia kumzimishia Natalia akiwa anataka kumfanyia hivyo hivyo Sarafina, ila jibu lake ndio lilikuwa limeweza kumuokoa. Upande wa pili wa simulizi, Angela alikuwa ametazama saa yake na kufyonza. Huyu demu ja ukweli yani. Angela alikuwa ameondoka zake baada ya kuhisi Natalia aliposema anaenda chooni na pochi yake, basi aliondokea huko huko. Nusu saa nzima mtu yuko chooni, tusijui ananionaje mimi yani. Angela kama amempigia simu Rose. Hello, vipi umefanikiwa? Akauliza. Huyu demu mshenzi kweli yani. Unadhani amerudi hata alipokuwa ameaga muda ule? Hey, vile alivyosema kwamba anaenda chooni. Ndio hajarudi dakika 30 nzima zinaenda karibia 40 kabisa yani. Huyu Natalia mbona mshenzi hivyo? Ngoja nimpigie simu nimtishie tena. Achana naye, nimeshaondoka. Huyu nitampangia mpango mwingine kabambe. Sawa. Angela alikuwa amekata simu na hapa alikuwa amepewa ufunguo wa gari lake na mhudumu wa hoteli ile. Alichukua na kusepa zake. Upande mwingine wa simulizi, Victor karejea nyumbani mida ya saa 7 usiku baada ya biashara kumalizika kwa haraka tofauti na alivyokuwa amekadiria. Ameshakuja, alisema hayo Lulu ambaye alikuwa dirishani akichungulia. Alimtumia message Sarafina. Mtumie picha Angelo kwa simu ya Natalia, mpe na namba ya chumba cha hoteli. Sarafina alikuwa ameona ile message kwani alikuwa akicheza game na kumlinda Natalia asiinuke kabla mchezo huo haujakamilika. Alichukua simu ya Natalia akawa ameweka fingerprint na kumpiga picha Natalia namna alivyokuwa amelala huku akiwa anamtumia namba ya chumba pamoja na hoteli. What? Alishangaa Angelo ambaye alikuwa night club akicheza kamari. Seriously? Dema amenitaka mwenyewe. Alijipa ujiko Angelo na hakuchelewa, alikuwa amejikusanya pale pale. Mbona unaondoka katikati ya mchezo? Gafanya kama umenila. Nina jambo la maana sana la kulifanya. Alituma message hiyo ikiwa ni jibu kwa simu ya Natalia. Sarafina alikuwa ameweka pembeni na kutabasamu. Sasa alipaswa kutoka nje ya kile chumba ili Angelo aingie na asishtukie chochote kile. Upande mwingine wa simulizi. Wewe vipi, mbona hujalala hadi sasa hivi? Unaumwa? Hapana, namsubiria Natalia, alijibu Lulu. Sawa, alijibu naye Victor na uchovu wake huku akiwa anaelekea chumbani kwake kuoga. Kaka, aliita Lulu na kumfuata. Naam. Natalia hayupo nyumbani. Natalia gani huyo ambaye hayupo nyumbani? Aliondoka hapa saa 11 hadi sasa hivi saa 7 hajarudi na simu yake hapokei. Akajielezea Lulu. Victor akamtazama Black. Black alikuwa ametoa simu yake na kujaribu kumpigia Natalia, hapokei. Victor alikuwa ametoa simu yake naye alikuwa amempigia na majibu yalikuwa ni hayo, simu haipokelewi. Zima simu yake. Ndio alikuwa ametuma message kwa Sarafina ambaye alikuwa anamalizia kumvua gauni Natalia na kumwacha na nguo za ndani tu, yani sidelia na chupi. Aliposoma ujumbe mfupi wa kwenye simu yake na kuizima simu ya Natalia huko akiwa anasema, Natalia, umekwisha sasa. Upande mwingine wa simulizi. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Alisema anaenda wapi alipotoka hapa. Dula alibaki kimya akijifanya anaona haya kusema. Sina kuuliza wewe. Kaka, mimi sitaki kuwagombanisha ila hakusema anaenda sehemu nzuri. Ameenda wapi? Kwenye hoteli, alijibu Lulu kwa kana anatazama chini. Hoteli gani? Kwa kweli sifahamu, labda umuulize Angelo, alijibu Lulu ambaye alikuwa anachochea moto na kujifanya hajui hoteli ile. Angelo? Ndio. Wakati anaondoka hapa nilisikia jina hilo na alisema Le Cruise Hotel pia.
Victor aligeukia hapo akiwa na Black walipanda gari pamoja na Lulu alikuwa amekaa siti ya nyuma huku akizidi kutumia message kumtumia Sarafina. Ameshafika? Bado. Anapaswa kufika kabla Victor hajafika hapo. Mpango wetu usije ukaharibika. Mharakishe. Nimeshatoka chumbani na hofu yake nikuta. Alijibu Sarafina. Mpigie kwa simu yako mwambie afanye haraka. Sarafina alikuwa ametoa simu yake na kumpigia Angelo. Umefika wapi? Nimefika wapi ya nini? Ukimaliza dakika 10 haujaja hapa naondoka na Natalia. Hii message wewe ndio umetuma? Hutawahi kupata nafasi zaidi ya hii niliyoitengeneza vyema, uwahi na au ikose daima. Sarafina alikuwa amekata simu huku Angelo akiongeza spidi kwenye gari lake ili asiache nafasi kama yale kama ameambiwa. Naogopa lakini nadhani litatimia tu. Na likitimia basi ndio mwisho wa Natalia. Upande mwingine wa simulizi. Huyu binti vipi, mbona simu haipatikaniki tena na nyumbani kwao hamna anayepokea simu? Alijibu Salama ambaye alikuwa anajiandaa usiku huo. Tayari mwanangu? Akauliza Mama Rose. Tayari mama. Najaribu kumpigia Natalia hapa naona hapatikani kabisa, hata simu yao ya mezani inaita tu bila kupokelewa. Uwe naona kimoto kweli kweli. Sasa saba hii usiku namtafuta mtu iliwe nini? Wewe subiri ukifika huko Marekani ndio umtafute. Rose alikumwambia hilo Salama. Anachosema Rose ni kweli, muda umeenda sana mwanangu. Haya twende basi tukusindikize japo imekuwa ni ghafla sana, nilidhani ni hizo siku mbili tatu walizosema, ila nashangaa walivyokutumia tiketi ya ndege. Ya hata mimi nilidhani hivyo mama, yaani niliwaambia kabisa sijakamilisha vitu vingi sana, wakasema tu nitaenda kukamilisha huko huko. Sawa sasa tutasemaje? Jamani, atachelewa na hiyo ndege yenyewe saa 7:10 tayari. Haya, wewe ona kama saa 7:50 ni mbali tu hivyo. He, na wewe unagubu vipi mtoto? Nimesema tu maneno anatafutwa na Natalia usiku usiku. Yaani watu hawaamini kama anaenda Marekani, ushamba tu. Upande mwingine wa simulizi, Angela alikuwa amefika kwenye hoteli husika wa kwanza kabla ya Victor. Huko nako ndani ya chumba cha hoteli Natalia alikuwa ameanza kujisikia na taratibu alikuwa anafungua macho yake. Alianza kutizama eneo alilopo japo kwa uhafifu na hakulielewa. Alitaka kuinuka, ile mwili wote ulikuwa mzito na akili ilimwambia kwamba apumzike kidogo atakaa sawa. Alifumba macho yake. Breki za gari nazo zilifungwa nje ya hoteli ile ikiwa ni gari la Victor. Tayari Angelo ameshaingia chumbani. Alituma message Sarafina na Lulu kisha akamfuata Kelly kwa mapokezi. Natalia yupo chumba namba ngapi? Natalia? Angelo aliulizwa mhudumu. Hakuna yeyote yule kati yao aliyechukua chumba. Victor alitoa silaha na kumwekea kichwani kisha akamuuliza, chumba namba ngapi? Kaka ngoja mimi niangalie. Kaka ngoja mimi niangalie. Lulu alikuwa amejigeuzia kompyuta akijifanya anatizama na mwisho akawa ametaja namba ya chumba ambacho walimpeleka Natalia. Upande mwingine wa simulizi. Oh, Mungu anipe nini mimi Angelo? Angelo alikuwa ameanza kumpapasa Natalia sehemu ya wazi ya kifua chake na kuzidi kushuka chini hadi kwenye kitovu. Natalia alifumbua macho yake na kwa mawenge yake alimuona Victor. Vivi, kichwa changu kinaniuma. Mwili wangu pia hauinuki. Natalia kama amejielezea. Usijali, kichwa kitapoa na mwili utafanya kazi muda sio mrefu, ngoja nikupe dawa. Angelo kama amefungua zipi yake na kuona asicheleweshe mambo. Alitoa kifaa chake cha kazi nje huko akiwa anajibusti ili aanze kazi. Vivi alitena tena ananyosha mkono wake na Angelo alimshika. Victor alifungua mlango na kwa kuwa Angelo alikuwa nyuma, hakuweza kuona kama Natalia alikuwa ameshika mkono. Victor alifungua mlango na kwa kuwa Angelo alikuwa nyuma hakuweza kuona kama Natalia alikuwa ameshikwa mkono. Angelo aliposhtuka na kugeuka nyuma, mzigo wake ulikuwa nje huku mkono wa Natalia ukienda chini. Mpuuzi mkubwa wewe, alisema sentensi ya Victor kabla ya kuchukua maamuzi ya kumfumua Angelo kichwa chake. Risasi ilipita katikati ya paji la uso. Lulu alishtuka kwani hakutegemea hilo. Natalia naye nguvu zikamrejea hapo hapo baada tu ya mlio wa risasi kulindima kwenye ngomba za masikio yake. Aliinuka kutoka kitandani na akishangaa alikuwa yuko uchi huku mwili wa Angelo ukiwa chini, macho yakiwa wazi na kitendea kazi chake kikiwa kipo nje huku kikiwa kimesimama. Alimuona Victor mbele yake na hapo ndipo alipogundua aliyekuwa anazungumza naye hakuwa Victor, alikuwa ni Angelo. Vivi alikutanisha na kibao kimoja kilichomfanya akasikia kelele tu masikioni mwake kabla ya kupoteza fahamu zake. Nahitaji huu mwili, alimwambia hilo Black kabla ya kuvua koti lake akamfunika Natalia na kuondoka naye akimuingiza kwenye gari. Black naye alikuwa ametoka akiwa ameubeba ule mwili na wakarudi wote wawili ndani ya chumba cha CCTV kamera na kuchukua diski zote zilizokuwa zikirekodi wao walipokuwa wamekuja hadi kuondoka, hivyo wakaondoka nazo. Kama wewe ni mjanja basi unajua kipi cha kufanya, alimwambia yule meneja wa hoteli na kuondoka zake. Sarafina hakuamini kilichotokea kwani aliuona mwili wa Angelo ukiwa na risasi kwenye paji la uso. Lulu akiwa nyuma ya gari na yeye peke yake, huku Victor akiwa amebeba Natalia mbele ya gari. Black aliendesha gari na mwili wa Angelo ukiwa kwenye buti la gari. Walifika hadi nyumbani. Victor alifungua mlango na baada ya hapo alimtupa Natalia chini na kuelekea kwenye bomba. Aliweka mpira wa maji kwenye bomba na kuwasha. Alimfuata Natalia aliyekuwa yuko pale chini na kuanza kumwagia maji. Natalia fahamu zilianza kumrejea na alizinduka akiwa anajikinga maji yasiingie puani kwake. Victor alitupa mpira wa maji chini na kwenda kumuinua kwa kumshika mkono kisha kumtembeza haraka haraka. Alimfikisha nyuma ya nyumba na huko palikuwa na handaki ambalo Natalia hakuwahi kuliona. Ingia. Natalia hakusema kitu hadi muda huo kwa sababu yeye hakuwa ameelewa kitu gani kimemtokea. Aliingia ndani na kukuta mwili wa Angelo ukiwa chini, Black akiwa amesimama pembeni. Mungu wangu. Alishtuka baada ya yale macho kuyakuta wazi vile vile. Lulu alikuwa amefuata kutizama jambo gani linaendelea. Mwili wa Angelo uliingizwa ndani ya chombo kimoja cha chuma na Black alikuwa ametoa dumu la petroli. Victor alimsukuma Natalia na kumpatia lile dumu la petroli. Nataka ufanye hivi ili ukumbuke ya kwamba ukijaribu kwa mara nyingine tena kunisaliti na mwanaume yeyote vile, hiki ndicho ambacho nitakufanya. Hapana, mimi siwezi. Alikataa Natalia na Victor alienda mahali kisha akawa ametoka na mjeredi. Utamwagia hiyo petroli. Natalia aliuambwa mjeredi mmoja tu na ulisikika mwangwi wa hatari ndani ya chumba kile. Sasa hivi. Bado Natalia alikuwa amekataa. Alikutanishwa na mwingine tena. Alipigwa mpaka alipohisi sasa atauliwa, na hapo aliamua kumwagia mwili wa Angelo petroli. Victor alikuwa ameenda kumshika mkono na kumshikisha kiberiti cha gesi. Siku nyingine sitamua huyo mwanaume mwenyewe na kuhakikishia kwamba familia yake yote itateketea kwa ajili ya upumbavu wako. Kwa hiyo kabla hujanisaliti kumbuka hili. Aliachia mkono wa Natalia wenye kiberiti kilichokuwa na moto kwenye mwili wa Angelo. Natalia alifumba macho yake akiwa hataki kuona na kauli moja ilitoka kwa Victor. Angalia. Natalia alibaki akilia huku akitazama mwili wa Angelo na jinsi ulivyokuwa unateketea mbele ya macho yake. Lulu alikuwa nyuma akiyatizama yote na alikuwa amejenga tabasamu. Japo sijapata nilichokitaka kwa 100% ila nimeambulia hata 50%. Hizo zinatosha pia. Victor alitoka wa mwisho na kumfungia Natalia ndani ya lile handaki akiwa na majivu ya mwili wa Angelo. Black ajikolesha kidogo na Victor alimtupia tu macho akiwa anamimina kinywaji kikali. Samani, aliomba radhi Black na kuondoka baada ya kukatwa jicho la unisemeshe uone. Kaka Victor, uko sawa? Ondoka. Victor alimwambia neno hilo Lulu. Lakini hata ondoka hapa. Victor alimgeukia Lulu, machozi ya hasira na uchungu alimtoka kwa pamoja. Sawa, aliondoka Lulu na Victor aliona anywe chupa nzima kabisa, ni kama glasi ilikuwa inamchelewesha chelewesha kulewa au kukata maumivu yake. Alitupa ile chupa ikapasuka na kupiga kelele kwa nguvu. Upande mwingine wa simulizi, Victor amechukua zile diski zote. Lulu alikuwa ametabasamu na kumuonesha anazo. What? Niliingia chumbani kwake kwa ajili ya kuchukua hizi. Sasa tayari kuna mpasuko mkubwa sana baina ya Victor na Natalia. Tunapaswa kuutumia mpasuko huo kuachanisha. Lakini nahisi hatari sana. Unafahamu kwamba Angelo ni mtoto wa pekee wa mmiliki wa Renegang. Unadhani hii vita itakuwa ni ndogo eh? Na kama ni vita basi Natalia ndiye atakayewindwa kwa sababu yeye ndiye aliyemuua Angelo. Natalia? Akauliza Rafina. Ndio. Alijibu na kumpita kaenda zake chumbani. Alielekea ndani ya choo chake kisha akawa amezitupa zile diski kule na kuziflash. Natalia, tuone utajitetea na nini tena wewe? Upande mwingine wa simulizi, palikucha asubuhi na maisha ya kule ndani yakaendelea kama kawaida, lakini siku hiyo ilikuwa ni siku nzito sana kwa hata kijiko hakikusubutu kudondoka chini. Kaka, funga mdomo. Victor alimkataza kuongea kabisa. Natalia alikuwa pembeni kimya. Vivi, wewe tena ndo hata kupumua usisubutu kabisa. Victor alimkataza Natalia na kumnyoshea uma aliyokuwa nao akiutumia kula mayai. Mwanamke mpumbavu sana wewe. Yaani Natalia wewe ni mshenzi sana wewe mbwa. Natalia alibaki kimya tu baada ya Black kumpa ishara ya nyamaze. Victor alitupa uma chini na kuinuka. Asa kula kimekosea ni si ule? Sitaki kukaa meza moja na wewe, alijibu Victor huku akiwa katikati ya safari zake. Sijui ukoje. Yaani umefumaniwa jana usiku na sasa hivi unamsemesha semesha tu. Ungemwacha hii chai anywe kwa amani, ungepungukiwa nini wewe? Alikuwa anakunywa chai gani hapa mezani? Au siku hizi pombe imegeuka kuwa chai? At least kitu kilikuwa kinaingia tumboni mwake.
Alijibu Lulu. Kitu kisichokuwa na faida ndani ya tumbo lake cha kazi gani? Haya, kampe hicho chenye faida sasa, alijibu Lulu, naye akawa ameinuka na kuondoka. Alifyonza Natalia akimsindikiza kwa macho tu Lulu. Sarafina naye alikuwa ameinuka akaondoka pale mezani. Natalia alikuwa ameketi na kujishika kichwa chake. Kulitokea nini jana? Akaulizwa Natalia na Black aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha pembeni yake. Hata sielewi ujue. Ulikuwa uchi na Angela alikuwa ndani ya kile chumba. Black, sijui, yani sielewi chochote kile. Rosa alinifuata hapa na tukaenda kuonana na Angela pamoja. Mimi nikatoka na kwenda uani. Ndio Vivi akawa amenipigia. Yani ile nimemaliza tu kuongea naye, kuna kama mtu alikuwa amekuja na kuninusisha kitu hivi. Black, nimeamka nikiwa niko pale kwenye kile chumba na cha Angela. Ila kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho, sijalala na Angela. Yule mwanaume hajanigusa kabisa. Una hakika kuna mtu alikuwa amekuziwa na kitu ndo ukapoteza fahamu? Ndio, na nimekuja kuzinduka saa ile Angela alipokuwa amenishika mikono. Sio kwamba ulikuwa umemshika na hapana. Hapana, alijishika mwenyewe kama amenishika na mkono wangu. Umeshawasiliana na Rosie? Hapana, nataka kuzungumza na Vivi kwanza. Huyo hayupo poa kabisa, mwache kwanza, alijibu Black. Ila sijamsaliti mimi. Nina uhakika lazima tu kuna mtu nyuma ya hili kama walivyokuwa wameweza kufanya kipindi kile kwenye dawa. Na hata sijui ni nani na hata sijui nani ambaye anaandaa maisha yangu namna hii. Usijali, nipe muda kidogo tu, aliomba Black na kuondoka kimwacha Natalia aliyekuwa amechukua glasi aliyokuwa akiitumia Victor na kugwida kinywaji chote kilichokuwa kimebakia. Upande mwingine wa simulizi. Hivyo mtoto ana nini? Simu yake haipatikani kitoka nimeanza kumpigia. Babake na Angela alikuwa amezidi kulalamika. Hebu wewe nawe hesabu hizo fedha uzihakiki, alafu niwekee milioni 30 kwenye briefcase ziende kwa Otto. Sawa boss. Upande mwingine wa simulizi. Huyu Angela mbona hapatikaniki jamani? Toka asubuhi nampigia simu. Au jana mambo yalienda vizuri nini? Alijiuliza Rose akitabasamu. Hapana. Alinipigia na kuniambia Natalia aliondoka. Huyu atakuwa amelala na moja kati ya mahawala zake tu hadi muda huu. Alijibu tu huku akiwa anaokota kalamu yake na kujipulizia perfume kidogo hivi kabla ya kuchukua uelekeo wa kuelekea chuoni. Upande mwingine wa simulizi. Amekwambia nini? Aliuliza Victor akiendelea kupata kinywaji kingine. Black alielezea mwanzo mwisho na Victor alimuuliza. Aliongea akiwa anamaanisha au ndo uongo wake tena? Aliongea akiwa na majuto, Miss Natalia huenda amechezewa mchezo kama ilivyokuwa mwanzo. Hebu tafuta hizo hard disk tuzitizame. Sawa master. Victor alikuwa anataka kuongezea glasi nyingine. Natalia alikuwa amefungua mlango akaingia pamoja na tray iliyokuwa na mayai pamoja na juisi ya embe. Si nilishakwambia sitaki kuvuta hata yao pamoja na wewe? Akaulizwa Natalia. Nitaziba pumzi yangu, lakini kula kwanza. Toa takataka yako hapa. Alisema hilo Victor huku akiwa anapush kile kilicholetwa pale. Ni nini lakini utamwaga eti? Toka basi, sitaki kuona, yani najisikia kichefuchefu mimi, alijibu Victor. Lakini sikula naye kichefuchefu cha nini sasa? Akaulizwa Victor na kushikwa mkono na Natalia. Natalia, na hapa kwa jina la Mungu ukinishika tena nitakupiga kipigo cha jana cha mtoto. Nipige kiishe. Nimekushika tena. Victor alimtazama bila kumjibu. Nipige basi ishe. Umekunywa eh? Akauliza Victor akimsogelea zaidi na kumnusa mdomo. Mshenzi huyu. Kameshalewa. Victor alichukua tray na kuliweka mezani kisha akambeba na kumtupia kitandani kwake. Victor, lala, umeshalewa mpuzi wewe. Yaani kuanzia jana unanifanyia tu vituko. Wewe ngoja nikae kwa kutulia hapa baada ya hii biashara kukamilika, alafu utanielekeza yale yote yaliyotokea jana. Victor alimwambia hilo Natalia. Kula basi. Nitakula, pumzika hapa chumbani na usitoki kwenda popote pale. Victor alimwambia hilo na Natalia akamwambia, Vivi, mwili wangu wote unauma na wala sijapakwa dawa. Haya, nakuletea dawa, wewe tulia hapo. Victor alimpatia ishara ya watoke hapo wote na wamwache Natalia. Kuna mahali tunaenda au? Hapana, sitaki hata kukaa naye chumba kimoja, bado nina hasira zangu mimi hapa. Lakini hajafanya chochote kile Master Victor. Kitendo cha yeye kunidanganya kinatosha kabisa Black. Nilimuuliza yuko wapi akanijibu nyumbani. Bado nikamwambia asitoke na akatoka pia. Ila alisema Rose ndo alimfuata. Kama Rose alimfuata basi ipo sababu iliyomfanya akatoka nyumbani tena, itakuwa ni muhimu sana. Salama, labda Salama aliumwa. Aliumwa ndani ya hoteli. Hebu acha kumtetea bwana ujinga. Alafu hard disk niliweka wapi? Mbona kama nilikuwa nimeingia nazo chumbani tena Zilikuwa tatu. Ngoja nikazitizame tena kwenye gari. Black alikuwa ameondoka na kumwacha Victor ambaye aligeuka na kutizama chumba chake alichomwacha na Natalia. Hivi mimi yule Angelo nilimwoa nini? Mbona kama nimejitafutia uadui tu wa hatari hapa? Victor sasa alikuwa ameanza kujutia kwa kile alichokuwa amekifanya. Leo Gang hawezi kuliacha ili lipite na hapa. Leo ni Gang hawezi kuliacha ili lipite. Na hapa hawatahangaika na mimi, ni either Natalia au Lulu, especially Natalia, alafu huyu Rosie. Victor alitaja jina la Rosie kisha akawa ameondoka na kutoka zake nje. Upande mwingine wa simulizi. Hebu nenda kwenye viwanja vyake huko. Na ukimpata umlete hapa, mtoto mpumbavu sana wewe. Bado babake na Angelo alikuwa anazidi kulalamika pasina kupumzika, akiamini mwanae yuko busy na wanawake hadi kumzimia simu. Upande mwingine wa simulizi. Yaani siku hizi hujali kabisa kuhusu mimi. Alalamika Adili na Rosie alikuwa amemtizama tu juu mpaka chini. Rosie, mbona kama unanitizama kwa dharau? Hebu niache bwana we. Alijibu Rosie akiinuka na kitabu chake. Nikuache? Akauliza Adili na kumgeuza. Huyo anayekupa kiburi ni nani? Hivi umesahau kwamba mimi na wewe tupo kwenye mahusiano? Mahusiano gani? Mahusiano na mwanaume ambaye anihudumii? Hapana, sitaki kabisa mahusiano, niache. Yaani leo ndo nasema sikuhudumii baada ya kukutana na hawa akina Angelo na akina Victor. Ni bado mtu wa waziri kuja kwenye birthday ya mama yako ndo unajiona matawi sasa eh? Rosie hakumjibu, alikuwa anazidi tu kumtizama kwa dharau na safari alimbinulia kabisa mdomo wake. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wale walikuja pale kwa sababu ya Natalia na sio wewe. Kwanza kwa kipi ulicho nacho wewe? Demu mwenyewe mwembamba mrefu tako huna, alafu mashauzi kibao wakati unakula na hunenepi. Umemaliza eh? Akauliza Rosie. Kwenda huko una lote kitu chenyewe maji kibao yani. Sawa umemaliza eh? Aliuliza tena Adili. Si unajiona keki sasa? Sasa ngoja nitakapomwambia Victor wewe ndiye uliyemwekea Natalia madawa siku ile ya birthday mama yako. Alijimaliza Adili na Rosie alikuwa ameshtuka kweli kweli, kwani Victor alishakuwa nyuma ya Adili. Unashtuka eh? Na bado nitamwambia mpango wako mzima wa kutaka mimi nimbake Natalia ili nimuoe. Adili alikuwa amehisi kama kuna kivuli cha mtu nyuma yake, aligeuka na hapo uso kwa uso alimwona Victor. Aliondoka chini kwa uoga huku Rosie akiwa anakimbia eneo lile. Victor alimsogelea na kumkamata kola ya shati lake. Na sasa mengi ya kuongea sana leo mimi na wewe kama wanaume. Bro nisamehe. Shh, sitaki kelele, kimya kimya twende. Bro, mimi sikufanya chochote kile. Ni Rosie ndio alikuwa amefanya kila kitu. Bado sijaanza kuuliza swali langu hata moja, wewe twende. Wewe twende tu mdogo mdogo. Niseme jamani, sikufanya chochote kile pia Natalia. Victor alifungua mlango wa gari na kumzamisha Adili kwa ndani kutaka kwa kumsukuma. Upande mwingine wa simulizi. Lulu aliita Black na Lulu alikuwa amesimama. Zile diski za jana ziko wapi? Ziko wapi? Kwa nini unauliza hilo swali? Kama mimi ndo nimezichukua au? Black alibaki akiwa anamshangaa. Halafu nizichukue za nini? Kama mimi ndo nilifumaniwa au? Sina haja ya kuzificha mimi. Muulize huyu aliyekuwa ameenda kuchepuka huko, ndo ambaye atakuwa amezificha ili msione ujinga wake. Black alisikitika tu na kwa kutikisa kichwa chake kimpita. Ila wanawake, mtu namuuliza yeye anakujibu mpaka zedi. Kwani kutoa tu jibu haya sijaziona angepunga na nini? Na hizo hard disk nazipatia wapi jumba lote hili? Unataka nini Black? Butler alimuuliza. Natafuta hard disk za Master Victor, jana usiku alikuja nazo hapa na sisioni. Kwani aliziweka wapi? Tukusaidie kutafuta. Anasema chumbani kwake lakini hamna. Alijibu Black. Na leo tumefanya usafi wa nyumba yote lakini hatujapata chochote kile. Butler fundi wa kuziba ameshakuja. Mfanyakazi mmoja alikuwa ameingilia maongezi yao. Sawa, nakuja. Mnazibua nini kwani? Akauliza Victor. Kwenye chemba kule nahisi kumeziba, maana maji hayapandi kabisa kwenye vyoo vya ndani. Ah, sasa hicho si ungeniambia hata mimi? Ningechokora chokora tu mara mbili tatu tu hapo maji yangepita tu na huenda kuna kitu kimeziba huko. Wewe huyo, hebu ngoja nikamwae mie huyo fundi. Buta alikuwa ameondoka na kumwacha Black. Haya, hapa sijatafuta wapi tena? Jatulia basi, una shida gani mtoto wa kiume wewe unatikisa tikisa tu miguu? Master Victor, na hapa na hapa na hapa mbele ya Mungu, huu mpango ulikuwa ni wa Rosie na alikuwa ametaka mimi nifanye tu, huku akisema kwamba atanipatia pesa na si kumfanyia chochote kile Natalia. Nataka nijue siku ile ilikuwaje. Aliongea Victor taratibu sana, hata ongezani ni mtu mwema. Rosie baada ya kujua Natalia ni mtoto wa tajiri, alinipigia simu mimi na kusema kwamba kuna mpango anataka nifanye tena, akaniahidi pesa ndefu na utajiri mkubwa kwa kuwa mimi ni mtoto wa kimaskini. Nikaona Nisichezee fursa. Sasa kaniambia kuna birthday party ya mama yake, niende mimi. Kufika pale ndo nashangaa niambia nilale na Natalia kama nataka utajiri. Nani alimwekea dawa Natalia? Ni yeye. Na hapo kwa jina la Mungu ni Rose. Mimi aliniambia nitangulie tu chumbani, Natalia atakuja mwenyewe. Adili alikuwa amechanganya story ya ukweli na uongo huko huko ili kuokoa maisha yake na jumba lote bovu kumtupia Rose. So ulitaka kulala na Natalia, si ndio? Hapana, sikutaka. Rose ndio kama nilazimisha. Alikulazimisha pia kukupeleka chumbani? Hapana, nisamee, aliomba radhi Adili. Sawa, ila nataka ujue nani alimpa Rose dawa jana. Jana? Ya jana mimi siyajui jamani. Hata mimi sijakwambia unajua. Nataka ufuatilie kwa makini sana kisha unipe jibu. Hizo dawa Rose anazompa Natalia huaga anazipokea kutoka kwa nani? Sawa, nitafanya hivyo, alijibu Adili, na alipokuwa ametaka kushuka ndani ya gari Victor akamzuia. Mbona haraka hivyo? Si naenda kufanya kazi yako. Ukiwa hivyo hakuna atakayeamini kama amekutana na mimi, alisema Victor, na moja kwa moja alikuwa ameanza kumzibua Adili ngumi za uso. Alimchakaza vibaya sana usoni mwake na mwishowe akamshusha ndani ya gari lake na kumsukumia nje. Una siku tatu tu nipe jibu langu. Victor kaondoka huku wanafunzi wakienda kumsaidia Adili ambaye hata kuona hakuwa anaona tena kwa namna jinsi alivyokuwa amevimbishwa. Kwamba kuna watu ukikutana nao hutakiwi kutoka ukiwa msafi, lazima uchafuke damu. Famasi yala nini? Sasa ukiondoka ukitoka msafi unakuwa unaharibu brand ya watu. Wataacha kuogopeka sasa. Hii nzuri nimeipenda. Kuna watu ni mafia, anatakiwa ukikutana nao uumie. Safi. Victor yuko wapi? Natalia alikuwa amemuuliza Butler baada ya kusubiri ndani kwa zaidi ya lisana hakuja. Ameondoka kama lisaa hivi lililopita na gari. Na Black? Black yupo nyuma ya nyumba hapo na fundi. Asante, alijibu Natalia na kuelekea huko alipokuwa ameambia Black anapatikana. Hizi ndo zimesababisha choki kaziba, aliambiwa Black. Kuna nini? Akauliza Miss Natalia. Hamna kitu cha maana hata, alijibu Black na kumuuliza Natalia kama anahitaji chochote kile. Vivi ameenda wapi? Sifahamu hata kama ametoka, maana alinipa kazi nyingine huko. Mimi nataka niende kwa Salama. Ngoja nimpigie simu basi. Sawa, mwambie nataka niende kwa Salama, usimwambie kwa Rose. Alafu mwambie Salama anaumwa sana. Haya, alijibu Black na kumpigia simu Master Victor. Miss Natalia ameomba hata nimpeleke kwa Salama, hali yake sio nzuri kiafya. Mwambie aweke hiyo miguu yake nyumbani na atulie. Salama gani anayeumwa na yupo Marekani? Au anataka kumfuata huko Marekani? Anasemaje? Akauliza Natalia. Salama yuko Marekani. Marekani? Ameenda saa ngapi? Lini hiyo? Hebu mpe simu hiyo mwenye miguu ya kuku huyo. Victor alikuwa ametoa maagizo hayo kwa Black. Anataka kuongea naye Miss Natalia. Hello. Wewe huchoki kuzurura eh? Akauliza Natalia. Lakini naenda kwa Rose kumuuliza kama jana ndo alikuwa amehusika kunivutisha mimi kitu. Alafu kama ni yeye unategemea akwambie ndio au? Akauliza Natalia. Ndio lazima akubali. Hebu nitolee upuzi wako hapa. Alafu nilikwambia ulale hapo ndo umelala sasa. Mimi naumwa kila mahali. Usingizi hata uje, alijibu Natalia. Nilikufuatia dawa huku na kuja na nikukute chumbani. Sawa, alijibu Natalia. Nijibu sawa alafu utoroke tena uone. Sitoroki. Nasemaje, toroka tena uone? Sitoroki bwana, vivi utanikuta, alijibu Natalia na Victor alikata simu. Alafu hata nilikuwa nishasahau, hebu jinunulishe vidawa hapa niende navyo huko nyumbani. Upande mwingine wa simulizi, Natalia akawa anarudi zake ndani, alikuwa amepishana na Lulu ambaye alikuwa amejitanda mtandio kichwani mwake. Alisema na kuhisi kama vile huo mtandio kuna mara aliuona. Huu mtandio alivuta kumbukumbu na kukumbuka jana kabla hajanusishwa kile kitambaa alikuwa ameweza kumuona mtu nyuma yake akiwa na mtandio huo, japo ilikuwa ni haraka, ila akili yake iliweza kubainisha ya kwamba ni Lulu. We mpumbavu, simama hapo. Baada ya Natalia kujipatia majibu kichwani mwake alimsimamisha. Alimkaribia na kumvuta kile kitambaa kichwani. Ni wewe si ndio? Mimi nini? Usifanye unajitoa ufahamu hapa. Huu mtandio ndo wa mtu ambaye alikuwa amenizimisha jana. Lulu akatabasamu. Vipi, una ushahidi mwingine tofauti na huo mtandio? Kwa hiyo ni wewe sio? Akauliza tena Natalia. Vipi kama nikisema ndio? Alijibu Lulu. Alikutana na kibao kutoka kwa Natalia. Walianza kupigana pasina kelele wala fujo yoyote ile, kiasi cha kwamba hata waliokuwa nje hawakuweza kusikia chochote kile. Mpambano uliendelea ndani ya dakika 10 na wote walishakuwa hoi, kila mtu alikuwa na ngewe sehemu yake, huku damu zikionekanika kumtoka kwa wingi. Lulu aliyekuwa ametoneshwa kidonda alishajibamiza kwenye mwenyewe kichwani. Mungu wangu, Black! Aliita Butler ambaye alikuwa ameshuhudia namna jinsi alivyo, lakini bado haikuwafanya wao waache kupigana. Black, njoo huku ndani wanauana.
Black alikuwa ameingia ndani na damu zilikuwa zimetapakaa kweli kweli. Miss Natalia, alimuita Natalia ambaye alikuwa yuko juu ya mwili wa Lulu akimpiga na veso ya kichwa iliyomzemisha moja kwa moja. Mungu wangu, alisema hilo Black, na nyuma yake alikuwa ameingia Victor. Natalia alikuwa ameinuka kutoka katika mwili wa Lulu na kurudi nyuma kwa kitema mate yaliyojaa damu na kujifutia damu usoni mwake. Umefanya nini mdogo wangu? Akauliza Victor akimtizama Lulu ambaye alikuwa yuko chini. Ame. Kabla Natalia hajajibu chochote kile, naye akawa amedondoka chini kisha damu zikaanza kumtoka mfululizo puani mwake. Nini kinaendelea hapa Black? Asielewi. Na mimi ndo naingia tu ndani sasa hivi hapa. Nimewakuta wakiwa wanapigana tu. Jamani, tuwaishe hospitali, Miss Natalia damu zinamtoka puani. Mbebe huyo. Victor alimruka mdogo wake na kwenda kumbeba Natalia wakiwaisha hospitali. Sarafina alijitokeza alipokuwa amejificha akicheka. Nikimuonesha hii video Lulu. Victor ameluka yeye na kumfuata Natalia, basi kutamfanya azidi kumchukia Natalia, na mimi nitakuwa na Victor siku si nyingi kwa sababu atakuwa na ugomvi wao. Mimi nitautumia muda huo kumtuliza Victor. Sarafina alikuwa amefungua video yake na kutizama kijipande hicho alichokuwa amekirekodi. Upande mwingine wa simulizi. Ametumia nini? Ametumia nini tena? Akauliza Victor akimshangaa dokta. Mwili wake umepooza na midomo yake pamoja na macho yanaonyesha kabisa kuna sumu ametumia au madawa makali. Hi? Alishangaa Victor, na hapo alikuwa amekumbuka hakumpeleka Natalia hospitali toka alipopata habari ya kwamba kuna madawa alikuwa amevutishwa. Alisema amevutishwa madawa ya usingizi haya na hakuna kingine. Kitu gani alikuwa ametumia? Labda pombe au? Alikunywa asubuhi. Sawa, alijibu dokta, na haraka haraka Natalia alikuwa ameingizwa chumba cha ICU. Wewe, mbona muingiza ICU? Ni wako serious au? Alijiuliza Victor akiwa anataka kuelekea waliko muingiza huko Natalia. Master, hebu tulia kidogo. Ndio anapaswa kutulia. Lakini ni ICU amemuingiza eti. Itakuwa anaenda tu kutoa sumu ya dawa aliyoitumia jana. Pumbavu. Yaani huyu Rose huyu. Pumbavu. Yaani huyu Rose nitamuua mimi kama nilivyomuua huyo mwenzake. Tulia master, tulia. Na Lulu wamempeleka wapi, mbona sijaona? Ameingizwa hapo chumba cha vidonda, nadhani wanaenda tu kumfunga tu kidonda tena. Upande mwingine wa simulizi. Mbona kama mnataka kunitisha? Hayupo kila mahali ndio mnamaanisha nini? Alihoji baba Angelo baada ya taarifa kuja machimbo yote ambayo Angela huaga anaonekanika kwa leo. Mna uhakika ni kila mahali mmeenda? Ndio. Hadi kwenye ama kamali yake? Ndio. He, huyu mtoto mbona hajawahi kabisa kuaga hivi? Hii imekuwaje leo? Halafu moyo wangu na mashaka kweli yani. Kwa hiyo mara ya mwisho alionekana kwa wapi? Alikuwa kasino akicheza kamari. Baada ya hapo simu yake ilikuwa imeingiza ujumbe mfupi na aliondoka muda huo huo. Kitu gani kilikuwa cha muhimu hivyo hadi akawa ameacha kamari? Jambo ile mfanye hivi, tafuta mtu ambaye anaweza kuhaki simu yake na ajue yuko wapi. Sawa, alimjibu William na kuondoka. Baba Angelo alikuwa amepiga tena simu ya mwanae na majibu yalikuwa ni yale yale, namba haipatikani. Huyu mwendo wazimu leo ana shida gani? Au katekwa? Mungu wangu, vipi kama mwanangu katekwa na mamafia wenzangu? Ila mbona sina maadui wa hivi karibuni? Na kama angetekwa basi ningeshapigiwa simu na kuambiwa na wanahitaji nini ili wanirudishie kijana wangu. Au Angelo, nikimekuta kijana wangu. Baba Angelo sasa ameshaanza kuweka mashaka juu ya kilichomtokea huyo mwanae. Upande mwingine wa simulizi. Tumefanikiwa kutoa sumu yote iliyokuwa mwilini na yuko sawa sasa, ila atabaki hapo hospitalini kwa takriban siku 5 tukicheki afya yake. Ah, dokta, hapo uongo. Yaani unaondoka naye leo leo, labda huo unakuja kumtizama nyumbani kulipe. Yaani vizuri akibaki hapo hospitali ndo uangalizi unakuwa ni bora zaidi, bwana Victor. Kubaki hapa ni kuhatarisha maisha yake, hatakiwi kabisa kukaa nje ya nyumbani hata kwa masaa 5, ni hatari kwake. Unaona hiyo sumu yenyewe amepewa akiwa yuko nje, na ndio maana nasisitiza kukaa hapa haitawezekana. Basi sawa, kwa sababu hata sisi wenyewe tunachokihitaji ni usalama wa maisha yake, basi nitakuunganisha na mwanamama mmoja hivi ambaye ni daktari ila ameshastaafu, au anakuja kumtizama hali yake akiwa yuko huko nyumbani. Asante sana daktari. Kwa hiyo naondoka naye huyo? Kwa sasa hivi hapana. Je, natakiwa kusubiri kwa masaa 3 hivi kutizama kama hali yake haitabadilika ndio ondoke naye. Haina shida, tusubiri. Basi sawa. Alafu dokta, tusaidie ku share room moja. Aliomba Black. Ni sawa. Na bado hamjasema kimewakuta nini, mbona wamekuja wakiwa katika hali mbaya hivi? Hata si hatuelewi. Tumewakuta tu wote wako chini, damu zikiwa zinachuruzika kila mmoja. Aliongopa Black.
Basi kwa sababu tunahitaji kujua kipi kimetokea, ili kama ni kesi ya polisi mkatuletee PF3 kwa sababu tumewatibu kwa kesi ya emergency. Mama Rose alimuona mwanae Kenyatta kwa kuingilia mlango wa asili wa nyuma, alienda kumkwapua. Nilikuwa nakusubiri sana kwa hamu. Haya, umefanya nini tena? Kwa nini Master Victor alikuwa hapa na anakuulizia? Mama, tunapaswa kukimbia. Nataka kujua umefanya nini. Nguo zako? Hapana. Hatuna haja hata ya nguo, tutaenda kununua huko huko. Rose alikuwa ameachana na nguo na akashusha pochi yake chini akifungua na kumwaga pesa zote. Ha! Mama yake alibaki mdomo wazi akiwa anashangaa zile pesa. Umemwambia Master Victor? Hapana mama. Hebu kachukue dawa zako tuondoke, hatuna muda wa kuwa tena hapa. Sitaenda mahali mpaka nijue umefanya nini. Na sio mimi tu, hata mwenyewe uende mahali. Mama yake alimwaga tena pesa kitandani baada ya Rose kuzipanga kwenye pochi. Mama, nilimuuza Natalia kwa Angelo ndo maana nilikuwa nimepewa pesa zote hizi. Bahati mbaya ni kwamba Natalia alitoroka na Isa ameshamwambia Victor, na ndio sababu ya Victor kunifuata mpaka chuoni. Mungu wangu, unasemaje? Victor ananitafuta na Angelo pia. Hivyo wakati nasema usijiingize kwenye haya mambo Rose mwanangu, huku unanisikia wewe au? Ona sasa, ona maisha unayotaka niishi mamako na uzee huu jamani. Rose akamsogelea mama yake na kumkumbatia na alikuwa anazidi kulia. Nisamehe mama yangu, kwa tamaa zangu nimekuingiza kwenye matatizo na naogopa kukuacha hapa kwa ajili ya Angelo. Yule anaweza kukufanya chochote kile yule. Mama Rose alibaki akilia tu kwa kwekwe. Una dakika 5 mama. Chukua kitu chako chochote kile cha muhimu, tunahama nchi. Umekwisha fikiria hapo tunaenda? Akauliza Mama Rose ambaye katika maisha yake hakuwahi kuaga na ndoto za kuweza kwenda nje ya nchi tena kwa kukimbia nchi yake. Upande mwingine wa simulizi, kilitokea nini? Victor alimuuliza nduguye ambaye alikuwa tayari na fahamu zake. Nilishakwambia kaka Natalia hanipendi mimi. Anatafuta kila sababu na njia za kufanya wewe unichukie mimi. Ndo ninauliza sasa kumetokea nini ili unijibu. Natalia sema ndio nilimzimisha jana alipokuwa kwenye hiyo hoteli. Victor alishangaa. Natalia anasema wewe? Jamani, si alisema hajui nani aliyemzimisha? Ndio tayari ameshaniangushia jumba bovu. Kaka, upaswi kumwamini wewe mwanamke kabisa, anataka kututenganisha. Victor alikuwa amegeuka na kumtizama Natalia ambaye alikuwa katikati ya usingizi mzito. Huyu hiyo pombe asubuhi asubuhi aliyokunywa naona ndio imemletea madhara kwa kichwani. Wewe unahusikaje kwenye hili? Na watu kama anajifanyia mwenyewe alafu anataka kunisingizia mimi ili kujenga uadui baina yetu. Alizidi kukolezea moto Lulu. Tena napata mashaka kama alijiwekea dawa za kulala na wewe, nahisi hata ile pia huenda amefanya pia yeye. Zile dawa hakujiwekea, hata hizi pia hakujiwekea. Kaka, unaona namna ambavyo uniamini mimi? Rose ndiye alikuwa amehusika na kuweka zile dawa mwanzo. Lengo likiwa Natalia alale na Adili. Na hili pia Natalia alale na Angelo. Rose ndiye alihusika na kuweka zile dawa za mwanzo, lengo ilikuwa Natalia alale na Adili. Na hizi Natalia alale na Angelo. Ni vile tu nikafika kwa wakati. Ni vile nikafika kwa wakati kwa msaada wako, tofauti na hivyo tungekuwa tunaongelea mambo mengine sasa hivi. Lulu alijichekesha. Wewe umejuanaje na Rose? Nimemkamata mshirika wake, ila Rose amekimbia. Sema kwa ile nitamtafuta popote pale alipo na atalilipia ile. Victor alikula kiapo hicho. Ni kweli. Kama ni huyo Rose kama usemavyo, anapaswa kulipia. Lakini kaka, mbona kama mimi nahisi huenda Rose alikuwa akitumwa tu na Natalia mwenyewe. Umekuja juzi tu hapa. Humfahamu Miss Natalia ila hawezi kufanya hivyo. Vivi, aliita Natalia kwa sauti hafifu baada ya kufumba macho yake. Victor aliachia mkono aliokuwa ameushika wa Lulu na kukimbilia kitandani kutoka Natalia. Vipi, unajisikiaje? Akauliza Victor huku Black akiwa nyuma yake. Nataka kufanya mapenzi, alijibu Natalia, na Victor alikuwa ameshangaa huku Black akipotezea kama hajasikia alichokisema Natalia. Unataka nini umesema? Akauliza Victor ili ajihakikishie kama kile alichokisema ndicho alichokuwa amekisikia. Tufanye mapenzi. Mimi nataka kufanya mapenzi sasa hivi, alijibu Natalia na kuinuka akimlamba busu Victor. Msikilizaji, hebu tuishie hapa katika sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Penzini na Kaka wa Kambo. Eti nataka tena Natalia jamani. Mbona hivyo? Kuna sehemu ya 6 msikilizaji, tutakuwa tunaendelea nayo kutokea hapa YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhani. Tuwe pamoja mpaka mwisho wa simulizi yetu. Lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Muda Utarudi Nyuma, iliyoandikwa na mtaalamu S. Hussein Vumbi.
Aliyetuandikia simulizi ya Mti Mkavu Mizizi ya Upendo, simulizi moja tamu sana kwa kuandikwa. Lakini pia alituandikia simulizi ya Utakumbuka Ushachelewa. Kama hujazipata simulizi inapatikana YouTube channel Simulizi Mix, simulizi moja tamu sana. Alituandikia Moyo wa Msafiri, ni simulizi moja tamu kweli kweli. Akatuandikia simulizi nyingine nyingi tu. Lakini wakati huu tutakuwa na muda ambao unatakiwa kurudi nyuma. Kwa nini muda urudi nyuma? Umekosa nini muda mpaka urudi nyuma? Yalifanyika makosa gani mpaka turudishe muda nyuma? Lakini tutakuwa tunajua katika simulizi hiyo mpya ya muda utarudi nyuma. Tukutane sehemu ya 6 kuendelea na simulizi yetu tamu, In Love with My Step Brother, Penzini na Kaka wa Kambo. Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la In Love with My Step Brother, katika penzi na kaka yangu wa kambo. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo tulikuwa tuko wodini, Victor, Natalia pamoja na Lulu. Victor akachia mkono alikuwa ameushika wa Lulu na kukimbilia kitandani kwa Natalia. Vipi, unajisikiaje? Akauliza Victor huku Black akiwa yuko nyuma yake. Nataka kufanya mapenzi, alijibu Natalia, na Victor akawa ameshangaa huku Black akipotezea kama vile hajasikia alichokisema Natalia. Unataka nini umesema? Akauliza Victor ili ajihakikishie kama kile alichokisema ndicho alichokuwa amekisikia. Tufanye mapenzi. Mimi nataka kufanya mapenzi sasa hivi, alijibu Natalia akiwa anainuka na kumlamba busu Victor. Kilichoendelea msikilizaji, utapata kujua kwa uzuri sana katika sehemu hii hapa ya 6. Tulikuwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa simulizi yetu, lakini pengine tutakuwa na sehemu ya 7 ili kufika mwisho wa simulizi yetu. Lakini mpaka huko, ngoja tuangalie kwa sehemu ya 6 inasemaje. Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi au director kutoka Simulizi Mix namba inakusimulia. Unaipata kupitia tu channel Simulizi Mix, lakini pia WhatsApp nambari 0677 062012. Tunaendelea na simulizi yetu msikilizaji. Unaambiwa Victor alijitoa. Black Embo mwite doctor. Hivi tufanye mapenzi bwana. Natalia Embo acha kuongea ongea tu vitu ambavyo ajabu ajabu hospitalini hapa. Natalia akawa amepeleka mkono wake kwenye suruali ya Victor ambaye alitoa kuupiga kibao kidogo. Mimi nataka kufanya mapenzi bana. Tulia sasa, si tutaenda kufanyia nyumbani. Huoni kama uko hospitalini hapa? Akauliza Victor akimpotezea dokta. Ameamka? Akauliza dokta akiwa anamfuata Natalia na kuzidi kumkagua. Yuko vizuri kabisa. Yuko vizuri kabisa. Hebu sikiliza hii. Victor alikuwa amemshangaa dokta alipokuwa ametoa majibu ya vipimo vya Natalia. Natalia, unataka nini mama? Tufanye mapenzi, alijibu Natalia na kujaribu kwa mara nyingine kupeleka mkono pasipofaa. Victor alimwahi na kumshika. Unaona balaa hilo? Alafu nishangaza mimi unaposema kwamba yuko sawa. Anaitwa nani tena? Natalia. Natalia, hebu fuatisha hichi kidole hapa, kidole changu hapa. Daktari alikuwa ameanza kupeleka kidole chake upande wa kulia na kushoto, lakini Natalia hakuhangaika nacho, alikuwa tu busy na suruali ya Victor. Makubwa ya leo. Victor ndo alibaki akiwa anashangaa tu huku mkono wa Natalia akiwa ameushika. Dokta, umesema yuko sawa lakini naomba nichukue tena damu yake nikafanyia sample zaidi. Daktari alikuwa ameondoka Natalia. Daktari aliondoka na alipandisha macho juu na kumtizama Vivi. Haya, kuna nini tena? Njoo tufanye mapenzi bana. Yaani wewe sijui ukoje, huoni hata aibu? Uko hospitali wewe, ila kichwa chako kinawaza mapenzi tu yani. Lulu naye alikuwa ameropoka baada ya kushindwa kuvumilia. Natalia alikuwa amechungulia na kumtizama kisha akamuuliza Victor. Mwanamke wako eh? Miss Natalia, mimi ni nani? Black. Na mimi hapa? Akauliza Victor. Victor, na yule pale? Victor na Black waliuliza wote kwa pamoja akimnyoshea mkono Lulu. Sijui, alijibu Natalia. Aliguna Black. Japo huyo dokta aje, hii mpya kabisa hii. Dokta karudi akiwa na sindano kisha akawa ametaka achukue mkono wa Natalia uliokuwa umeshikwa na Victor. Natalia akamlamba kibao dokta na kutokumruhusu atoe mkono wake kwa Victor. Hey, Victor kama ameshangaa kabisa kwa mdomo wazi yani. Dokta akamtizama Natalia. Toa mkono huu uache Vivi, ameushika. Dokta alikuwa amechukua mkono alikuwa amepewa na kufanya kazi yake. Alishika sindano yake na Victor alimsogelea karibu. Siwezi kupata chumba ambacho hakina pilika pilika hata kwa dakika 10 tu hivi. Unataka kufanya nini? Si ndio hayo mapenzi sasa? Huona ameshaanza kupiga watu huyo. Maana hapa mpaka majibu yanatoka naona kabisa utakuwa umeshaweuka wewe. Du, lakini ndani ya hospitali kweli? Sasa kama ndo dawa mgonjwa wenu akae vizuri, mtamwacha afya au nitoke naye tu?
Sasa kama ndo dawa mgonjwa wenu akae vizuri, mtamwacha afe au nitoke naye tu? Akauliza Victor. Hapana, huwezi kumtoa hali yake ikiwa hivi. Nitafutie basi mahali dakika 10 tu zinamtosha huyo. Sawa, alijibu Dr. Black, hebu mfuate huyo. Black alikuwa amemfuata na Victor alipomtazama Natalia macho yake alikuwa yako bado yako chini ya kiuno chake. Au dawa zimechanganyikana na zile za mwanzo nini? Maana zile hata hazijaisha wameshakuwekea nyingine tena. Au dawa zimechanganyika na zile za mwanzo nini? Maana zile hata hazijaisha wameshamweka nyingine tena. Bado kaongeza na pombe. Natalia aliita Victor na kugonga gonga vidole vyake mbele yake. Black alikuwa amerudi baada ya dakika moja. Tayari? Ndio. Alijibu Black na kumbeba Natalia. Kaka unaenda wapi? Black atarudi hapa, kuna mahali naenda Natalia. Twendeni wote. Hapana, haifai. Baki hapo. Alijibu Victor na kuondoka akiwa Natalia. Shit. Alisema Loga akitupa shuka chini. Nitakuonyesha wewe mpuzi, unataka vita na mimi? Sawa. Sasa ngoja tu ianze vita rasmi. Mambo, Sarafina alitoa salamu na kuingia akiwa na maua mawili. Upande mwingine wa simulizi. Ni hapa. Usitoke hapa. Victor alimpa onyo hilo huku akiwa anafunguliwa mlango. Sawa master. Alimsha Natalia juu ya kitanda kimoja na palikuwa kama store iliyokuwa wazi tena isiyokuwa na makorokoro mengi zaidi ya meza mbili, kitanda hicho kimoja na baadhi ya ndoo kama 10 hivi. Unataka tufanye nini mama? Victor alimuuliza Natalia huku akiwa anambusu na kuanza kufungua vifungo vya shati lake. Mapenzi, alijibu Natalia. Hebu niombe mimi. Unachotaka nikufanyie. Vivi, naomba tufanye mapenzi. Aliomba Natalia kwa macho fulani hivi alikuwa amelegea, sauti ya kudeka na mikono milaini ikiwa inamsaidia kufungua vifungo vya shati. Victor kambusu na kumbusu tena. Nitafanya mke wangu, kwa kuwa umesema unataka tufanye. Natalia tabasamu na kurudi mdomoni mwa Victor aliyekuwa ameanza kumpunguza nguo za hospitali. Wakati wote huo Black alikuwa nje ya kile chumba akitazama usalama wao. Upande mwingine wa simulizi, Natalia amezidiwa au? Maana nimepishana na Victor kambeba. Hana lolote mbwa kichaa huyo. Anataka kushindana na mimi. Kivipi yani? Amezinduka hapa anaanza kumwomba Victor vitu vya ajabu ajabu. Na sijui kwa nini hakufia huko kwa ICU. Unasemaje? Aliingizwa ICU? Akauliza Sarafina akiwa anashangaa. Ndio. Si nilikunywa pombe asubuhi akiwa bado na zile dawa mwilini, ndo mambo yakawa yamechechama. Mungu wangu. Sasa ametokaje tena huko? Si alipaswa afia huko huko? Na hiyo ingesaidia. Na kibaya zaidi Victor ameshafahamu Natalia si aliyejiwekea yale madawa ya mwanzo, na anasema hata ya sasa hivi sio yeye. Na alimwekea mwanzo Rosie. Rosie yule ambaye alikuwa na birthday mamake. Sijui mimi ila Rosie huyo huyo aliyemfuata jana. Yaani huyo binti toka siku ya kwanza tunamuona tayari nilikuwa nishaona kabisa kuna namna anamtaka Victor. Yaani kazi yetu yote tuliyoifanya matokeo yake zero kabisa. Yaani ni zero kwa kweli. Alijibu Sarafina na kutoa simu yake kwenye pochi. Ila usijali. Kwa sasa hivi tumebakiza kete ya mwisho na yenye nguvu mkononi, ni kete ya kifo cha Angela. Unadhani kwamba kinaweza kubadilisha chochote kile? Akaulizwa Lulu alikuwa amepewa simu na Sarafina. Simu yako ya nini? Shika utizame. Unaogopa nini? Lulu alikuwa amechukua na kupeleka macho yake kwenye screen. Alitazama namna jinsi kakake Victor alivyokuwa ameweza kumluka yeye na kumfuata Natalia akimbeba. Machozi yalimtoka ya hasira, chuki na kinyongo kikiongezeka zaidi dhidi ya Natalia. Wakati akilia kwa uchungu huko upande wa pili, Natalia alikuwa akiugulia kwa furaha na mkono wa Victor ukiwa mdomoni mwake baada ya kuhisi milio anayoitoa huenda ikamfikia Black nje na kumpa shida kaka wa watu. Upande mwingine wa simulizi, kuna kitu kimemtokea mtoto wangu, kuna kitu kimempata Angela. Angela sasa alikuwa ameshahisi hali ya hatari kichwani mwake. Baada ya kupata taarifa, simu ya mwanae ilizimwa ndani ya hoteli ambayo imeungua moto asubuhi hiyo. Alitoka mbio mbio na wafanyakazi wake walienda katika ile hoteli. Victor ndiye alikuwa ametoa oda hoteli hiyo ichomwe moto, huku akiwa anatoa fidia kila kitu, ikiwa ni njia ya kupoteza ushahidi wote pamoja na viashiria vya kuwa Angelo alikuwa pale ameuawa na yeye. Upande mwingine wa simulizi, Tena inatosha. Haya, moja ya mwisho. Hii ni mara nne sasa unasema moja ya mwisho imetosha bwana. Black tumemsomesha hapo nje. Hii ya mwisho kima ukweli, alijibu Natalia. Staki. Alitoa jawabu hilo Victor na kumokotea suruali ya mgonjwa aliyokuwa ameshaivua. Vaa. Alitoa agizo hilo Victor na kupandisha suruali yake juu akiingiza kitendea kazi chake. Vivi, vaa nimesema. Tukienda nyumbani utanipa tena. Sawa. Natalia alikuwa amevaa suruali kisha shati kwa juu na Victor akamsogelea na kumtizama usoni. Uko sawa sasa ndio? Kidogo, alijibu Natalia. Hiyo kidogo itakusaidia.
Alimshika mkono akamtoa nje na alimkuta Black akiwa ameshakaa chini baada ya kuchoka kusimama. Haingia kujisafisha na ukitoka unisubirie hapa. Okay. Natalia akawa ametoka baada ya kujisafisha na kumkuta Victor nje. Haya twende. Nibebe, alisema Natalia na kusimama. Victor aligeuka na kumtizama Natalia. Aliguna na kufyonza tu kisha kama amemfuata na kumbeba akamrudisha ndani ya chumba chake. Ila wakati anampita Black, Black alikuwa amempatia ishara ya kwamba wanahitajika kuzungumza. Alimfikisha kwenye kitanda chake na kumlaza kisha akamfunika na shuka kwa juu. Victor alitaka kuondoka na Natalia akamshika. Nibembeleze nilale. Hebu niache bwana, mimi na shughuli zangu mimi. Usinipotezee muda. Victor alikuwa ameutoa mkono wa Natalia. Serafina, vipi utakaa hapa muda mrefu? Hapana, mimi naondoka sasa hivi. Kama unaenda nyumbani basi twende wote. Hapana, nina mishemishe zangu nyingine. Ngoja nimpigie mtu mwingine aje akae hapa na huyu mla miguu ya kuku huyu. Victor alikuwa ametoa simu na kuondoka. Uko wapi? Niko hapa nje ya hospitali Master Victor. Serafina aliomba nimite na gari. Basi vizuri, njoo huku ndani. Nataka mtu wa kukaa na Natalia hapa. Nakuja. Be, kuna nini tena? Baba Angelo yuko hotelini sasa hivi. Shit. Ndio, na ameshatambua mwanae alikuwa ndani ile hoteli. Natamani nirudishe masaa nyuma nimpige hata ya begani. Yaani Natalia ataniletea matatizo makubwa sana mimi. Ndio maana nilikuwa nakataa kwenye mahusiano naye. Yaani angekuwa ni mwanamke wa kawaida mimi hata rohoni nisingeumia kabisa kama nilivyoumia kwa Natalia hadi nikachukua maamuzi kama hayo. Lakini ndio imeshatokea, hakuna budi bali kukubaliana nayo. Nawaza hata ule mwili ungelikuwepo ungepoza machungu yake. Ni kweli niliutia moto, alijibu Victor. Hivi nastahili adhabu gani kwa yote? Victor alimuuliza Black. Hapana, kutetea mapenzi yako sio dhambi, kumbuka alitaka kumbaka pale. Ni kweli, ila kama angelikuwa ni mtu wa kawaida isingelikuwa na shida. Shida ni kwamba hili litahatarisha maisha hata ya huyo Natalia mwenyewe. Unadhani huyo mzee akijua chanzo cha kifo cha mwanae Natalia atamwacha hai? Sijamuokoa Natalia kwa chochote kile yani, alisema Victor. Nina ushauri hapa. Ehe. Tumemuua Angela, babake hawezi kuupata mwili wake. Ila tunaweza kuyatumia majivu ya mwili wa Angela ili kulinda maisha ya Natalia pindi atakapokuwa hatarini. Victor alimgusa begani Black. That's why ukawa unapata A tu kwenye hesabu. Huko nilifeli historia, alijibu Black. Ni sawa, ila mambo ya Kinjikitile Ngwale yatakusaidia nini kwa sasa? Na kina zama za kale. Alicheka tu Black. Huyu dokta hajatoa tu majibu, maana huyu naye simuelewi leo yani. Bado vipimo vya damu vinachukuaga muda mrefu sana. Sijui ile midawa bado ipo mwilini. Nimekarudisha huko ndani la wapi bado kanataka tena. Kama ile midawa bado inafanya kazi, usitoki kabisa yani. Atabaka mtu huyu. Acha basi kuniambia hivyo, alijibu Victor huko akarudi ndani alipokuwa amemkuta Natalia akimtizama kijana wake mwingine aliyekuwa amemtaka akae naye namna fulani hivi yani. Master, Miss Natalia yuko sawa? Kuna namna ananitazama hadi naogopa. Victor alimfuata Natalia na kumsogelea karibu. Mimi ni nani kwako? Vivi wangu. Ukiwa unataka kufanya mapenzi unatakiwa kufanya na nani? Na wewe, alijibu Natalia. Sasa kwa nini unawatizama wanaume kwa macho ya kutaka kufanya mapenzi? Macho yangu tu ndo anatizama hivyo vivi. Yakataze sasa, alijibu Victor. Vivi, tufanye tena mapenzi, alisema Natalia na daktari alikuwa ameingia. Ya afadhali umeingia. Jana nini huyu jamani? Vivi inaonyesha bado damu yake haiko sawa. Ulisema ni sumu na mmeshaitoa. Ni kweli, ila bado anahitajika kuongezewa damu ili awe nomo. Na damu ndo hamna tena, alihoji Victor. Ndio type yake hamna. Una uhakika akiongezewa damu atakuwa sawa? Kabisa, alijibu dokta. Ana damu type gani? Maana mimi nina O, naweza kumpa yote ule. Kijana wake alisema. Utampa lakini sio ukiwa naye ndani ya chumba kimoja peke yenu. Victor alikuwa ametoa angalizo mapema kabisa. Tunasafiri walikuwa wakibinua tu midomo yao. Upande mwingine wa simulizi. Tapo na kujibu nini babangu, mimi mwenyewe nipo kama nimechanganyikiwa hapa. Hoteli yangu yote imeteketea na moto. Meneja alikuwa amemwambia leo babake na Angela leo muuliza habari za mwanae. Angela alikuwa hapa ndani ya hoteli yako mida ya jioni, nataka kujua kama alirudi tena usiku. Mimi sio mtu wa reception mzee wangu. Halafu tizama mikaratasi yote na kila kitu kimeungulia huko huko ndani, hadi kamera za kusema kwamba labda ningekupa utizame nazo pia hamna. Banchera alikuwa ameamua kumfuata askari mmoja.
Samahani, kuna mwili wote mmeupata huko ndani? Bado tunaendelea na zoezi la uokoaji, mpaka sasa hivi hatujapata majeruhi hata mmoja. Ni kama wote waliwahi kutoka kabla jengo halijakamata moto vizuri. Kwa hiyo unamaanisha hakuna majeruhi yote, si ndio? Ndio. Asante Mungu. Sasa mwanangu yuko wapi? Aligeuka akiwa anatizama kulia na kushoto na wafanyakazi wake walisogea. Mtafuteni Angelo, hakuna majeruhi yote hapa na haonekaniki kama amerudi hapa tena baada ya kutoka. Upande mwingine wa simulizi. Siku tano zilipita, msako mkali juu ya Angelo uliendelea huku hali ya Natalia ikizidi kutengamaa. Simu ya Angelo unafahamu mahali ilipo? Tulimuuliza Sarafina aliyekuwa amejibu kwa kichwa. Tukipata ile simu itatusaidia sana kuwa na ushahidi mzuri utakaoweza kumfunga Natalia kwa ajili ya ile message. Sidhani hata kama Victor anayo. Labda Black, alisema Sarafina. Ya, nahisi yeye ndo ambaye anayo, maana ndo aliubeba mwili wa Angelo wakati wa kuutoa kule hotelini. Yaani sikuzani kabisa kama Victor angeweza kuteketeza ushahidi wote, hajaacha chochote kile. Hata kule kwenye handaki hakuna chochote. Wewe unaweza kumuingilia Black kwa kujifanya unamtaka mapenzi kisha ukaipata simu ya Angelo. Yaani kweli. Na vipi kuhusu yule Rosie, bado hujapata habari zake hadi leo? Yaani kama umetoroka kwa sababu kefu yao haijawahi kufunguliwa siku ya tatu sasa mfululizo toka nianze kufuatilia. Victor aliniambia pale hospitali aliyehusika kumpa Natalia dawa ni Rosie. Huenda hata ameshampoteza. Aliguna Sarafina. Kadi pekee tulioweza kuibakiza ni simu ya Angelo peke yake, kama hiyo imeteketezwa tena hatuna kitu. Hapana, tuweze kukosa njia kabisa, alijibu Lulu akiamini nafasi ya kumteketeza Natalia bado ipo. Upande mwingine wa simulizi. Alikuwa na mahusiano na binti mmoja hivi karibuni. Nilipiga naye picha, ngoja nitafute kwenye simu. Mmoja kati ya washikaji wa Angelo alimwambia hilo babake na Angelo. Huyo hapa alikuwa anamuita Rose. Alisema anamuunganisha kwa Natalia, lakini mwishowe nikaona kama mapenzi yao yamenoga sana. Ni kweli bosi. Nakumbuka huyu binti siku ambayo Angelo alikuwa ametoweka tulienda kwao na tulimkuta akitaka kutoroka, na hii ni baada ya Angelo kumpatia pesa zake milioni 20 amuunganishe kwa Natalia. Halafu Emi Angelo hakuniruhusu kusikiliza maongezi yao, alijibu dereva. Huyo Rose yuko wapi? Akauliza baba Angelo. Okay, fanya hivi. Kamtafuta huyo Rose, nataka nijue wapi alipo Angelo baada ya kuonana naye. Au twende wote. Baba Angelo alikuwa amekata shauri na kuondoka naye. Sasa msako mkali ulihamia kwenye kumtafuta Rose kwa udi na uvumba. Upande mwingine wa simulizi, Master Victor aliita Black, na wakati huo Victor alikuwa swimming pool na Natalia. Black alikuwa amempatia ishara ya kwamba anataka wazungumze. Victor alikuwa ameinuka kutoka alipokuwa amejilaza na kuachia mkono Natalia. Wameweza kumtafuta Rose. Da. Bado hujampata Rose na wewe? Bado. Hii imeshakula kwetu kwa namna yote ile. Hii tayari ni vita. Tujiandae tu kwa zana. Victor alikuwa amesema hilo. Yaani kweli, kwa sababu akimpata Rose na Rose akathibitisha alikuwa na Natalia, lazima tu atakuja hapa kwetu, na kwa Miss Natalia namuona kabisa ataingiza uoga, na baada ya hapo ndo basi tena. Yale majivu yako sehemu salama? Ndio. Hebu yafunge kidogo kwenye angachifu kisha mtumie na ujumbe. Ujumbe gani? Nitauandika mimi, alijibu Victor huku akiongozana na Black kutoka pale. Kuna nini tena, mbona wanaongozana wawili tu? Alijiuliza Natalia alikuwa ameitoa miwani yake usoni na alimuona Lulu akiwa anakuja alipo pamoja na Sarafina. Haya, shetani huyo na mamko wake wanakuja, alijisemea Natalia, na kweli walifika pale walipo na kukalia kitanda alichokuwa amejilaza Victor. Hivi huhisi hata aibu kwa uliyofanya? Akauliza Lulu. Tafadhali ondoka hapo, sitaki maneno na wewe. Nitakugaragaza sasa hivi. Yaani wewe ndio unigaragaze mimi? Hivi wewe unanichukulia poa mimi eh? Kwa kuwa nilikuonea huruma siku ile nikakuacha unipige, unaona ndo itakuwa ni kila siku eh? Je, unachokitafuta binti utakipata, lakini mimi sitaki jamani. Niache, akasisitiza Natalia. Hivi unajisikiaje unavyomuona Victor akiwa anahangaika na matatizo uliyoyatengeneza wewe? Unajua kama sio wewe kujaribu kulala na Angelo kule hotelini, Angelo leo angelikuwa yuko hai. Ona, umemuua Angelo na uko hapa unakunywa tu juice na kurelax. Hivi huoni aibu wewe? Sema ni Angelo gani mnayemzungumzia nyinyi? Mimi nimemuua Angelo. Kwa nini lakini binadamu mnataka kunivika nisiyoweza? Sarafina, najua unanichukia, lakini sikuzani kabisa kama unanichukia kiasi cha wewe kunisingizia mimi kifo cha Angelo.
Natalia alikuwa ameongea maneno yote hayo kwa makamasi na machozi ndindindi. Sarafina alishangana na Lulu. We, mbona mwigizaji mzuri hivyo? Sio wewe tuliyokufumania na Angelo pale hotelini? Mimi na Angelo hotelini, jamani. Kwani lakini mnanichukia namna hii hapa na kunisemea uongo mkubwa hivi? Mungu apendi hivi jamani. Sarafina akamshika mkono Lulu na kuinuka naye akaondoka naye pale. Wapumbavu wakubwa nyie. Mnaona kwamba nina akili za kipuuzi kama nyie? Sasa save hiyo rekodi alafu tuone mnamtumia nani. Mmekuwaje, mbona amekuwa hivyo? Akauliza Sarafina. Yaani kama alijua tunamrekodi na ndio maana akawa ameanza kuongea na upumbavu kibao tu yani. Tufanye sasa maana tumekosa hata ushahidi wake. Usijali, bado tunayo karata ya mwisho, simu ya Angela. Upande mwingine wa simulizi. Asante. William alikuwa amejibu hilo na kuelekea kwenye gari alilokuwa babake na Angelo. Hapo zaidi ya wiki hapa sasa. Hawakusema pia wapi wanaenda na kwamba watarudi. Hawajasema chochote kile bosi wangu. Hata kuambia majirani kwamba watizamia hawajasema. Unaweza tutakuwa wameamua kutoroka labda wakafaidi mapenzi yao, maana mimi mara zote nimekuwa ni mtu ambaye napinga sana mahusiano ya mwanangu. Akauliza William. Hapana, Angelo hajafikia umri wa kuweza kuhusiana na mwanamke. Hawezi kukimbia naye, na hata kama angekimbia naye basi tungeona pesa zikitolewa kwenye akaunti yake ya benki. Na hicho ndicho ambacho kinanipa mashaka William. Mwanangu mimi ni mfujaji mzuri sana wa pesa, lakini imeshakata zaidi ya wiki hata senti 5 haijatolewa kwenye akaunti yake. Hapa nawaza anaishije? Au alifariki kwenye lile jengo la hoteli? Hapana. Walishatuambia hakuna marehemu mle ndani na majeruhi tuliwaona. Angelo hakuwa kwenye ile hoteli baada ya kutoka kasino. We, kwa haya yanayoendelea kuna kitu kinaniambia ndani yangu Angelo huenda hayupo hai. Hapana bosi, usiseme hivyo. Natamani kutoka kusema hivyo ila ndo uhalisia unaoonekana hapa. Sasa sijui ameuawa na hii tabia yake ya kulala na wanawake ukuta alipita na mke wa mtu akafumuliwa ubongo huko na mwili wake ukateketezwa. Kwa sababu kama ingelikuwa ni maadui zangu tayari wangeshanitumia picha ya Angelo au video akiwa katikati ya mateso makali. Sitamani kuamini hilo bosi wangu. Ndicho ninachokiona hapa kama baba. Yaani nikivuta hisia kabisa naona namtafuta marehemu hapa. Ila basi wanipe japo hata mwili wa mtoto wangu tu ni mziki, waniambie hata kama ni wapi wamemteketeza japo nikachukue majivu ya mwanangu. Aliongea kwa uchungu sana baba Angela. Natamani nikupe moyo lakini naona kabisa nitakuwa na kudanganya. Si baba Angela aliita. Hello. Kuna mzigo umekuja nyumbani na umetumwa na Angela. Angelo? Akauliza baba Angelo kwa furaha sana. Fungua, fungua haraka sana, fungua na uniambie ni nini. Sawa. Mzigo ule ulifunguliwa kwenye bahasha na kutolewa. Ilikuwa ni enga chifu yenye kifundo. Ni enga chifu yenye kifundo. Yafungua zaidi. Alifungua zaidi na kubaki kimya. Halo, wewe. Hebu sema nini ambacho umekiona sasa? Halo. Ni majivu na kuna pete ya Angelo ndani yake. Mungu wangu. Baba Angelo alikuwa ameanza kupandwa na pressure huku akiwa anakosa hata namna ya kuhema. Mzee William alikuwa amehangaika naye ili amweke katika hali ya kawaida. Upande mwingine wa simulizi. Natalia, unajiona mjanja sana eh? Ujanja wako umeenda kuishia hapa. Lulu alitazama simu ya Angelo ambayo ilikuwa iko mkononi mwake kwa furaha. Aliondoka na ile simu na kuingia chumbani kwake. Aliwasha simu ya Angelo iliyokuwa imezimwa na haikuwa na password kwani ilishafutwa kila kitu kwa kurestore. Hello William. Simu ya Angelo imewashwa na location inasoma ndani ya Mafia Gang. Simu ya Angelo iko on? William alikuwa amempatia taarifa baba Angelo. Alitoa simu yake na kuipiga ila ilikatwa tu kisha Lulu akawa ameizima kabisa. Imezimwa. Kama mwanangu ameuawa basi ni Victor na sababu ya kifo chake ni Natalia tu na hakuna mwingine. Sasa nitawaonyesha hao mbwa wawili. Sasa nitawaonyesha hao mbwa wawili. Wamenulia mwanangu na kumchoma moto kama muhindi, si ndio? Nitafanya hivyo hivyo kwao tena mara 100, ila sitaanza na wao wenyewe, nitaanza na kila kitu chao. Alizungumza baba Angelo kuonesha kumaanisha kabisa. Upande mwingine wa simulizi, Victor aliita Natalia akiwa anagonga chumbani kwake. Aliganya na Victor kuwepo. Ameenda wapi tena? Akiwa anatoka simu ya Victor iliita. Alifuata na kutizama ni nani, alishangaa baada ya kuona jina la Sara. Mungu wangu, hivi Victor kina Sara anawatakia nini? Alipokea ile simu. Ehe, wewe nani unapokea simu ya Victor? Wewe sema bwana nataka nini? Akajibu Natalia.
Natalia akauliza Sara. Bwana we, unasema unachokitaka au useme nikate simu? Namtaka Victor. Hayupo. Akasema kingine. Basi nitampigia muda ambao atakuwepo. Alijibu Sara na kukata simu. Utampigia eh? Sawa tuone. Alijibu Natalia na kuiblock namba ya simu ya Sara. Victor alimnyang'anya simu yake Natalia. Unafanya nini kwenye simu yangu? Ilete, sijamaliza kazi nayo mimi. Natalia kama amemnyang'anya simu. Ona, ushaingiza mi password hapa. Akalalamika Natalia. Kwani unataka kufanya nini na simu yangu? Akauliza Victor huko akiwa anaichukua na kuweka password alafu akamrudishia. Na mblock huyu Sara naona na kuzoea. Sara, we ngoja. Unataka kumblock nani? Leta pacha upumbavu wewe. Upumbavu gani? Akauliza Natalia. Na dili naye ya pesa ndefu sana ya silaha huyo. Hakuna kwanza, nishakwambia achana kabisa na mambo ya vitu haramu na unisikii. Hebu acha kuingilia biashara zangu basi. Ndio nishaingilia, kama ni silaha tafuta kwingine, ila huyo hakuna. Unajua anataka kunipa silaha za aina gani wewe? Unasema kwamba zinapatikana patikana tu kwa kila mtu wewe. Utajua wewe, ila ndo sitaki tena biashara yote ya wewe kufanya na huyu mwanamke. Sitaki, sitaki, nimekataa. Saa mwenye nyumba. Ukianza kulala njaa humo ndani ndo utajua umuhimu wa mimi kufanya biashara. Biashara gani bwana wewe? Mi biashara yenyewe ya umwagaji damu mtupu. Na nishakwambia uache, ila hata haujali yani. Ona hadi umemuua Angela watu bila hata makosa yote yale. Funga mdomo wako. Alitoa amri ya Victor. Natalia alikuwa amenyamaza na kuondoka zake akiwa na simu ya Victor. Leta simu yangu wewe. Sitaki, alijibu Natalia. Umekaza na mambo yako li mtu linakukumbusha tu mwanaume mwingine. Upande mwingine wa simulizi. Pipi pipi, ghafla tu zilisikika honi ambazo zilikuwa zimeashiria fujo za kutosha nje ya jengo lao. Victor akatoka ndani. Nani huyo? Sijui, alijibu Natalia akiwa anatangulia nje na kurudishwa ndani. Unapeleka wapi kelele? Akaulizwa, akarudishwa nyuma na Victor. Victor alikuwa ametoa silaha na kuwa tayari. Na Lion Gang nadhani ameshatambua tu umehusika na kifo cha mwanae. Mungu wangu, alitoa kauli ya Natalia. Wewe baki ndani usitoke. Hapana, sitaki kujificha. Nitakusaidia pia kwenye hili, niamini. Natalia alikuwa amemtaka Victor amwamini. Lulu alikuwa ametoka chumbani kwa Natalia akiwa na bonge la tabasamu, na hii ni baada ya kuiacha simu ya Angela huko kwenye moja kati ya pochi zake. Ngoja nione kama utavuka pia kwenye hili. Lulu alikuwa amewafuata nyuma, na muda huo Sarafina naye alikuwa ametoka chumbani kwake. Jamani, kuna nini tena watu tunashindwa kupumzika kwa amani? Kwa nini umeniulia mwanangu? Akauliza Baba Angelo, na moja kwa moja alimvaa Victor na kumlamba ngumi. Mtafadhali, hichi sicho tulichokiweza kukifuata hapa. Askari wa polisi alimkataza Baba Angelo kufanya fujo. Alitaka kitambulisho na kujitambulisha, kisha akawa ametoa searching warrant. Simu ya Angelo inaonekana kuwa humu ndani. Hivyo tutasearch humu. Victor alikuwa amewapisha na kuonesha njia huku akimtazama Black. Black alijikataa kivyake na kwenda chumbani kwake akienda kutizama simu ya Victor imewezaje kusoma location ili hadi alizima. Aliingia dirishani kiwiziwizi ili asionekanike. Walianza kukagua chumbani kwa Victor kwa umakini sana. Black akarudi na kumnong'oneza sikioni, simu haipo. Victor alifumba macho yake na sasa alikuwa ametambua ndani ya nyumba yake yupo msaliti. Chumba chake kilikutwa safi kabisa na sasa alihisi tu kama hiyo simu haipo kwake basi itakuwa chumbani kwa Natalia. Alimgeuka Sarafina ambaye alimuhisi moja kwa moja. Huenda amemfanyia hivyo Natalia kwa kuwa yeye amekataa kuwa naye kimapenzi. Sarafina akaonekana kumtizama macho yakiwa makavu, staili ya mtu asiyefahamu chochote kile. Upande mwingine wa simulizi. Una uhakika? Akauliza Madam Sara. Ndio, polisi wameingia ndani. Natamani huyo mwanamke mwenye kiherehere ndo aende huko polisi. Na mkipata nafasi muulieni huko huko. Yeye ndo chanzo cha mimi kutokuwa na Victor. Najua Victor nampenda sana ila atamsahau baada ya kufa kwake na mimi nitachukua nafasi yake. Alizungumza kwa ujasiri Madam Sara ambaye aliwatuma vijana wake wale wale ambao walimkosa kosa Natalia hotelini. Upande mwingine wa simulizi. Nina uhakika simu ya mwanangu ipo chumbani kwake. Ni ameificha tu. Kwa nini msitrack tena? Tunahitaji utulie kisha utuachie sisi tufanye kazi yetu Banjelo. Simu ya mwanao imeshazimwa, kwa hiyo hatuwezi kuipata tena kwa kuitrack. Askari alimpatia maelekezo hayo Baba Angelo. Ndio mnaondoka na mkague chumba kingine? Akauliza Lulu baada ya kumwona askari akiwa kama anatoka nje hivi. Aligeuka na kutizamwa. Mnapaswa kukagua kote ili kujiridhisha kabisa ya kwamba sisi hatuhusiki na chochote kile. Huenda ni watu wa gangi jingine tu ambao wamemuua huko Angelo alafu wamekuja kuwashia simu yao hapa. Hapana, hawana haja ya kukagua vyumba zaidi. Walitilia mashaka mimi na wameshakagua, sasa wanaweza kuondoka tu, alizungumza Victor. Hapana, tuna searching warrant ya nyumba nzima na sio chumba kimoja Victor. Hivyo kila sehemu ya kona ya nyumba hii itakaguliwa.
Basi njooni muanzie chumbani kwangu au mnaweza kuanza hata kwa Natalia maana ndo chumba kinachofuata. Natalia alimtizama Lulu na alipata mashaka kiasi. Amna askari wa kike na chumbani kwangu hakupo sawa. Sitaruhusu muingie hadi nipaweke vizuri. Natalia alipata chaka la kujifichia. Askari walikuwa wametazamana na wote walikuwa ni wa kiume. Haitakuwa shida, utaacha mlango wazi kisha utapanga chumba chako na sitaingia. Hapana, hawezi kuacha mlango wazi. Ameshasema kuna vitu vyake vya private viko wazi. Sasa akiacha mlango wazi panakuwa na privacy gani hapo sasa? Akauliza Victor. Siwezi kuacha mlango wazi. Kama nilivyosema nahitaji kukiweka chumba changu sawa ndo mwingie. Basi hautaingia pia mpaka pale atakapokuja askari wa kike, ili usiweze kuficha ushahidi. Koplo Israel, hebu simama kwenye mlango wa chumba cha Natalia, asiingie hadi Koplo Fatuma atakapokuwa amekuja hapa. Mimi kwangu mnaweza tu kusearch, sina hata shida, alisema Lulu. Hata kwangu pia. Sarafina alikuwa ameonyesha hana shida. Natalia akamsogelea Victor na kumshika mkono wake. Wewe tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Nahisi tu Lulu kuna kitu ambacho ameweka chumbani kwangu na ndio maana analazimisha. Umeanza tena sasa eh? Victor hakutaka kuamini kabisa, aliamini kwamba ni ugomvi wao tu. Nakwambia uniamini, lakini huyu mshenzi huyu kuna kitu ambacho amekifanya tu chumbani kwangu. Nipe simu yangu. Victor aliomba simu yake. Natalia kama amemkabidhi. Baada ya dakika 10 tu hivi alikuja kwa Fatuma. Tunaruhusiwa sasa kuingia chumbani kwako? Akauliza Natalia. Ndio. Alijibu akitangulia ndani na Koplo Fatuma alimfuata nyuma. Natalia alikuwa ametoa nguo zake za kulalia zilizokuwa kitandani akiwa ameziandaa kumvalia Victor mchana ule baada ya kutoka kuoga na kuzirudisha kabatini. Alichukua perfume na kupulizia pulizia ndani kwake. Tayari. Alitoa jibu hilo na Natalia baada ya kunyosha shuka. Alitoa jibu hilo Natalia baada ya kunyosha shuka la kitandani kwake. Koplo Fatuma alikuwa ameenda kuwafungulia mlango watu wote ambao walikuwa nje na kuwaruhusu waingie ndani. Andaa vijana wa kusepa Natalia barabarani. Hakikisha silaha zipo za kutosha na misheni haifeli. Message ilikuwa imeingia kwa Black kutoka kwa Victor. Sawa. Alijibu Black na kufuta message iliyoingia huku naye Victor akifuta message aliyokuwa ameituma. Akiwa tayari kwa lolote, kwani alishakuwa na hisia simu ya Angelo ipo tu chumbani kwa Natalia. Msako mkali ukaendelea kufanyika chumbani kwa Natalia. Njoo, Victor alimuita Natalia kwa ishara ya mkono. Vaa tight ndefu na raba. Sasa hivi? Yeah, alijibu Victor akiwa anajiweka tayari kwa lolote lile yani. Afande, kwa kuwa mmeshaingia uani na hamjakuta chochote kinaweza kuingia uani, nataka nibadilishe nguo hizi za kuogea, siko comfortable nazo. Sawa kwa Prophet, tumesimamia hilo. Natalia kwa ameenda kabatini kwake akabeba tight yake ndefu na t-shirt yake alaunda akaingia chooni. Alipozama na Fatuma, mtu hata kuvaa unapaswa kuingia na mtu, alihoji Victor. Enyewe nyote humo ndani ni watuhumiwa na hamwezi kufanya chochote kile bila uwepo wa askari kuhakikisha hamfuti ushahidi wala kutoroka. Ndo kufuatana hadi chooni. Sheria inaruhusu kweli hilo? Maana ni sehemu ya faragha sana hiyo. Kiongozi kikosi kile alipotezea swali la Victor kwa kuuliza swali juu yake. Yuko wapi right man wako? Sijui, alijibu Victor akiwa ametulia tuli. Hatimaye askari Bosco alifika kwenye pochi ambayo ndipo Lulu alikuwa ameweka simu ya Angelo. Lulu alikuwa ameanza kutabasamu akiamini sasa kinachofuata ni balaa. Afande Bosco alikuwa ameweka pochi pembeni na Lulu alikuwa ameshangaa mbona hajatoka na simu. Alimtazama Sarafina na kumtaka aseme jambo. Jamani, hivi mnavyosearch mkiwa mnaongea ongea mtaona kitu kweli? Maana naona story ndo zimekolea sana, kama mmemaliza ondokeni basi. Kwa nini unawapangia polisi kipi cha kufanya? Akauliza baba Angelo. Sijawapangia, nimeuliza maana naona wanaongea ongea tu yani, alisema Sarafina. Ni kweli kama hii pochi hapa hata hawajaikagua vizuri yani. Lulu alikuwa ameenda na kuishika pochi husika, alikunguta akiwa na mategemeo ya simu ya Angelo kudondoka kutoka kwenye ile pochi, ila majibu yalikuwa tofauti kabisa. Pochi haikuwa na chochote kile. Alikunguta na kukunguta, hakuna kilichodondoka. Sasa aliamua kabisa kuingiza mkono akisechi na bado palikuwa patupu. Umemaliza? Aliuliza Victor na kumpokonya ile pochi ndugu yake, na kuanzia hapo alikuwa ameshaanza kumtilia mashaka. Victor naye alikuwa amenyang'anywa ile pochi na babake, na Angela alikuwa ameamua kutafuta vizuri sasa na bado hakuambulia chochote. Lulu aling'ata lips zake kwa hasira huku akishindwa kufahamu ni kitu gani kilitokea baada ya kuweka simu kwenye pochi ya Natalia. Nataka nikanywe maji, alitoa amri au kuomba ruhusa ambayo hakusubiri hata majibu. Aliondoka akienda jikoni kwenye friji. Alichukua bobo la maji na kuanza kunywa kwa hasira. Buti alikuwa jikoni na alibaki kumtizama tu. Nini na wewe unaniangalia hivyo? Si ufanye kazi zako. Buti hakuweza kumjibu chochote kile zaidi ya kuendelea na shughuli zake tu za kukatakata viazi.
Huyu mpuuzi amewezaje kuitoa ile simu pale kabla polisi hawajaja? Plani yangu nyingine tena imefeli. Na hii imefeli pakubwa zaidi. Alienda kukaa kwenye sofa huku akizidi kulalamika tu. Butler alikuwa ameacha kukatakata viazi na kumtizama kitabasamu. Alikumbuka ya kwamba alipokuwa chumbani kwa Natalia akichukua nguo zake chafu, alimwona Lulu akiwa anaingia akiwa na simu mkononi na akaelekea kwenye pochi akiacha ile simu. Na alielekea kwenye pochi akaiacha ile simu pale na kurudisha pochi ile pahala ilipokuwa, kisha akawa ametoka. Butler akaamua kuichukua ile pochi huku akiwa anatoa ile simu iliyokuwa ndani. Alitoka kwenye aproni yake na kuitazama simu ile ya Angela. Hutampeleka binti yangu popote pale wala kumgombanisha na Victor. Sitaruhusu kamwe hilo litokee chini ya uwepo wangu hapa. Upande mwingine wa simulizi. About the mission. Victor alikuwa ametuma message kwa Black baada ya kuona polisi wameshatoka chumbani kwa Natalia na hawajapata chochote kile. Black akiwa nje ya gari moja jeusi pana sana pamoja na vijana kama wanne hivi waliokuwa wamekamilisha idadi ya watu watano wakiwa wamevalia maski na kushika zana za kutosha kwa ajili ya kuwakabili polisi, aliweza kuiona ile message. Tuna abort the mission. Kwa nini? Na vipi kuhusu Miss Natalia? Hapana, sisi hatuwezi kuruhusu aende jela. Mmoja kati ya vijana wale wanne alisema hayo. Atakuwa salama na ndio maana Master Victor amesema tu abort mission. Una hakika Mr. Black? Na rudi ndani kwenda kutizama ni nini. Nyie kaeni tu tayari. Ila msifanye chochote kile pasina maagizo kutoka kwangu. Black alikuwa amemalizia kuvua gloves zake baada ya kuanza na maski. Alishuka ndani ya gari lilokuwa lipo kwenye njia ya mchepuko. Akaelekea ndani na kukuta Natalia akiwa amejificha nyuma ya Victor. Mmeshakosa kila kitu na bado mnataka kumchukua tena? Mr. Victor, bado tuna ushahidi wa kwamba simu ya Angela location yake imesoma ndani ya nyumba hii. Na mmiliki wa nyumba hii ni nani? Ni mimi, alijibu Victor. Hapana. Tunamfahamu tena kama mmiliki wa nyumba hii na huyu ndiye tutakayeenda naye kituoni kwa ajili ya maelekezo zaidi. Lulu alikuwa ametabasamu kisiri kwa siri. Kumbe sijapoteza kila kitu kabisa. Anapelekwa polisi sasa. Ila sipaswi kuwa na furaha wala tumaini la ushindi. Ni nani ambaye amechukua simu ya Angela na vipi kama aliniona wakati nikiwa naiweka? Nitakuwa nimekwisha mimi. Ewe sikia, wewe nenda, mimi nitakuwa niko nyuma yako. Ila mimi sijui chochote kile kuhusu hiyo simu, sasa kwa nini waende na mimi kituoni? Aliuliza Natalie akiwa tayari kabisa habari za polisi. Miss Natalie, hizo ndo protocol, lazima uende na sisi. Kama hujamuua mwanangu na uhusiki hata kidogo kwenye kifo chake, kinachokufanya unakataa kwenda nini? Akauliza Bangelo. Sijamuua mimi. Aliyemuua ni Lulu. He, nyumba nzima ilishangaa hadi huyo Lulu mwenyewe alishangaa. Natalia, hebu acha kuongea vitu bila kufikiria. Tunapaswa kwenda wote ili tukasaidia jeshi la polisi. Natalia akamalizia hilo na kujitoa nyuma ya Victor na kwenda kumkamata mkono Lulu. Mimi sijamuua yote, kwanza hata simjui Angelo. Maelezo hayo mtaenda kuyatoa polisi. Safi sana, alijibu Natalia. Aha, chizi kalogwa tena hapa ndani. Natalia na Lulu alikuwa amekamatwa na kuondolewa pale. Victor alibaki akishangaa Natalia ametumia akili gani hadi akamtaja ndugu yake. Walitoka nje na watu wa Madam Sala walikuwa wamefanikiwa kuwaona. Ndio huyo, alimwambia mwenzake huku akiwa anaweka silaha zao tayari kwa ajili ya kuwafuata. Master Victor aliita Butler na akaitoa simu na kumfanya Victor asimame huku akiwa anamshangaa. Umetolea wapi? Lulu aliweka chumbani kwa Natalia. Lulu? Ndio, alijibu Butler na kumshangaza Victor. Una uhakika? Aliuliza Black. Ndio, wakati nimeenda kuchukua nguo chafu kwa ajili ya kufua nilisikia kitu kikidondoka. Wakati huo nilikuwa niko chooni nikitoa mataulo. Ndipo nilimwona Lulu anaweka simu kwenye pochi ya Natalia na kuondoka zake. Mimi nikaenda kuitoa, nikahisi hawezi kuificha pale kama itakuwa ni simu ambayo haitamletea shida Miss Natalia. Kwa ghafla mlio sasa kwa mfululizo ikawa imesikika wakiwa wako pale na kishindo kikubwa kama cha ajali kikafuata. Natalia! Victor alitoka mbio huku akiwa na hofu baada ya kelele zile kusikika. Alitoa silaha yake ambayo mara zote hukaa kibindoni kwake tayari kwa ajili ya lolote lile. Walinzi wa ndani walikuwa wameshajipanga na walitoka wakiwa na wao na silaha. Black alikuwa ameongoza kikosi akiwa anazungumza nao kwa ishara na kutoka nje ya geti. Wa kwanza kutoka nje ya geti alikuwa ni Black, huku akiwa anafuatiwa na Victor aliyekuwa ameona gari la Baba Angelo likiwa limesimamishwa na kuonekanika kuligonga gari la mbele ambalo lilikuwa na askari polisi. Alichungulia ndani ya lile gari na mwili wa Baba Angelo ndio ulikuwa umeweza kuonekanika ukiwa umepigwa risasi katikati ya paji lake la uso, huku dereva wake William akiwa na amepigwa risasi ya kifuani ila bado anaonekana kuhema. Victor aliongoza hatua zake akakimbilia kwenye gari la askari polisi ambako aliamini kabisa Natalia na Lulu watakuwa wako hapo. Gari la polisi lilikuwa na polisi ambao ni marehemu na hapakuwa Lulu wala Natalia.
Natalia, alianza kuita Victor baada ya kuhisi ameanza kupata ukichaa. Natalia, aliita zaidi na alisikia sauti ndogo ikiita, kaka. Lulu alienda upande wa pili na kumwona Lulu ambaye alikuwa amejificha. Yuko wapi Natalia? Wamemchukua. Alisema hilo huku Afande Bosco naye akiwa anatokea upande mwingine aliko amejificha. Wamemchukua? Wakina nani? Yuko wapi Natalia? Victor alimgeukia Afande Bosco. Afande Bosco aliwatizama wafanyakazi wenzake waliokuwa wamepoteza maisha. Upande mwingine wa simulizi. Vizuri sana. Asa mleteni huku akiwa hai, msimfanye chochote kile kwa sasa hivi, nimeshabadilisha mawazo. Sawa madam. Madam Sara alitabasamu na kupewa glasi ya wine na mpambe wake. Madam Sara, umepata mbinu gani labda? Da, unajua naweza kuicontrol Dragon Gang kwa kumtumia Natalia tu eh? Unamaanisha nini? Akaulizwa Madam Sara na alishia kutabasamu. Wewe tulia, mimi nitakuonesha namna gani naichukua Dragon Gang. Upande mwingine wa simulizi. Unataka nisemaje zaidi ya maskari wawili wameuawa? Mizo zinahusu namtaka Natalia ndani ya masaa mawili tofauti, na hivyo nitajua mimi namna ya kumpata. Victor alimwambia hilo Afande Bosco. Master Victor, ungetulia kidogo, unaona unashindwa hata kuhema. Nitawezaje kuhema Natalia yupo hapa? Akauliza Victor akigonga kwa hasira meza ya kituoni. Kwanza mmekuja na kesi yenu ambayo haina kichwa na miguu. Mkakosa ushahidi bado mkajifanya mnachukua Natalia kwamba yeye ndio mwenye nyumba. I see. Namtaka Natalia, I see. Tunaweza kumpata Natalia lakini kwa kushirikiana. Sasa kama utazidi kusema namtaka Natalia, namtaka Natalia kama vile sisi ndo ambao tumemchukua na kumficha, utafeli. Amechukuliwa na wahuni wenzako, wewe ndo ambao unapaswa kutuambia hapa kikosi gani unahisi kitakuwa kimemchukua ili sisi kama polisi tuanze msako. Bosco alikuwa amechoka alama za Victor. Hivi ningelikuwa mtu na mwesi kichwani hapa polisi ningefuata nini mimi? Ningeshaenda huko kumwokoa Natalia, alijibu Victor. Nitakutajia magangi yote ya kimafia na utanijibu kama unafanya nao biashara. Hivyo wakati anamchukua Natalia hukuona alama yote ya tatu naikumbuka? Akauliza Victor. Ilikuwa ni haraka sana, alikuwa amejiziba hadi na magloves meusi. Ilikuwa ni ngumu sana kuwatambua, isipokuwa mmoja tu ni kama jicho lake la kushoto halikuwa la kawaida, lilikuwa ni kama la kondoo hivi. Una uhakika? Uhakika ndo sina, alijibu Afande Bosco. Sasa unisikilize mimi na unijibu kama na matatizo na magang ili tujue Natalia amechukua gang lipi. Afande Bosco akarudia tena kauli yake ikiwa ni ishara anataka asikilizwe kwa umakini sana. Victor alichukua ile faili pamoja na kalamu, alisoma sehemu ambayo alikuwa anahisi hana shida naye. Aliweka kosa, alipomaliza akaweka mezani. Natoka. Naenda kupata upepo maana naona kabisa na kwenda kufia humu ndani. Upande mwingine wa simulizi. Yuko wapi Natalia? Ha, we mwehu nini? Mimi nitajuaje alipo? Kwa hiyo hujamteka eh? Serafina, natamani ungeziona zile njemba mbili zilizokuwa zimeshiba, yani kufumba macho na kufumbwa hivi. Wameshaua maaskari kibao hadi huyo babake na Angelo ameuawa. Wamemuua. Kwa hiyo Lulu, unataka kusema wewe hujahusika na kumteka Natalia? Sijahusika mimi. Mimi sijahusika, wewe hujahusika. Nani mwingine anayemchukia Natalia kama unavyomchukia sisi? Hii inamaanisha kuna adui mwingine wa Natalia ameongezeka na ni mwenye nguvu. Na kama ni adui mwenye nguvu basi mambo ni mawili tu. Alizulumiana na Victor kwenye biashara zao na akaona amchukue Natalia ili kuweka mambo yake sawa, na kama sio basi ni mapenzi. Mapenzi gani tena? Ukimwangalia kakangu Victor unamwonaje? Kila mwanamke anayemtizama anamtamani. Yaani hawezi kuvumilia. Jana mpende Victor alafu amteke Natalia. Hii kitu inawezaje kuniingia akilini kabisa? Mimi hata sijakuelewa. Akasita Serafina. Mchezo huko hivi, kama anamtaka Victor hataweza kuwa naye kwa sababu Natalia amesimama na kuwa kizingiti katikati yao, alijibu Lulu. Kwa hiyo huyo mtu anataka kumua Natalia ili awe na Victor, sio? Exactly. Hicho ndicho ambacho ninachokimaanisha hapa. Hakuna mtu mjinga hivyo. Yaani amwambie Victor uwe na mimi kama hutaki na mua Natalia. Halafu huyo mtu amuue Natalia na baada ya hapo Victor awe anaishi naye vizuri. Kwani hapo uelewe nini? Acha kuota hapa. Mimi na 100% ni mambo ya kibiashara. Kama ni mambo ya kibiashara inamaanisha kwamba kama ni mambo ya kibiashara inamaanisha kwamba akishaelewana basi Natalia atarudishwa tena hapa. Na mimi sitaki hivyo, alijibu Lulu. Kabla tujaenda mbali nataka kabisa ujue kwamba Victor anafahamu wewe ndiye uliyeweka simu ya Angela chumbani kwa Natalia. Umesemaje?
Victor, najua wewe ndiye uliokuwa umeweka simu ya Angela chumbani kwa Natalia, kwani wewe hujaliza simu uliweka lakini haijaonekana. Kazi ya butler hiyo. Alikuwa chumbani sasa ukiweka. Huyu kizee mimi alinitaja nini sasa? Na hiyo simu aliitoa nini? Mbona haikuwa ikimuhusu? Fikiria namna ya kuweza kumaliza hili kwanza. Aliguna kwanza, kisha akatabasamu. Sarafina, mimi nawazaga mambo makubwa makubwa na sio vitu vidogo vidogo kama hicho. Kuhusu swala la butler kuniona, nitamkana tu kwa sababu najua hana ushahidi wa picha wala video, na nitaongezea kwa kusema kauli yangu ile ile, Natalia anataka tu kunigombanisha na yeye. Baada ya hapo atatulia tu, Victor ataniamini. Upande mwingine wa simulizi, ilipita lisali moja baada ya Natalia kutekwa, jiji zima lile lilikuwa kimya kama vile kulikuwa na kifo cha mtu mzito serikalini. Victor alishapita na kikosi chake kwenye kila gang lililopo mjini akimtaka Natalia, ila kila alipokuwa anapita hakuna aliyekuwa anafahamu wapi alipo Natalia. Vivi iliita sauti ya Natalia na alikuwa akilia, Mungu wangu, Natalia, halo halo. Simu ilikata na alipotizama ilipigwa namba ngeni, aligundua kwamba ni namba ya Madam Sara. Umempata? Akauliza Black. Sara amemchukua. Mpumbavu huyu mwanamke, ataenda kunitambua. Black alijivaa kitaka kumfuata Sarafina na Victor akamzuia. Sio Sarafina, namuongelea Madam Sara hapa. Madam Sara? Madam Sara, huyo ambaye kwa tufanyane biashara kesho. Natalia aligombana naye leo na alikataa biashara isifanyike. Du, alishangaa Black. Unataka nini? Kwanza dili letu liko pale pale, na kwa sasa hivi utanipa hayo madini na mimi nitakupatia Natalia na sio pesa tena. Victor alikuwa amekunja ngumi yake kwa hasira sana. Ni sawa, ila kama Natalia nitamkuta akiwa na ngewe yoyote ile, hakutakuwa na biashara yote baina yetu. Natalia lambo kibao na hapo kilimfikia Victor. Mimi ndiye ninayeweka masharti hapa na sio wewe Victor. Sawa, basi ninakuomba tafadhali Natalia awe salama. Kama utawahi ndani ya lisali moja atakuwa salama na uje peke yako. Ikiwa utamshirikisha yote ule katika hili siwezi kugaranti usalama wa Natalia. Nakuja mwenyewe. Good boy. Natuma location ya wapi utanikuta mimi na huyu mwanamke wako. Madam Sara alikata simu kwa kicheko cha ushindi. Sikuwahi kudhani kama ingelikuwa rahisi hivi. Yaani Victor anakubali kunipatia madini aliyonoka milioni ya fedha kwa ajili ya huyu mwanamke. Sasa nimeamini wanaposema mapenzi yana nguvu. Hatimaye nimeiona nguvu ya mapenzi. Alimtazama Natalia ambaye alikuwa amefungwa na kamba na kuanza kumkagua. Ila kwa haka kasura kama lazima mtu aweuke tu. JJ na Jiara, hakikisheni usalama hapa kuwepo kwa huyu binti. Hapa ndipo kuwepo kiasi kikubwa sana cha pesa zenu ndani ya benki, kwa hiyo mumlinde mkitambua kwamba huyu ndiye atakayezinonesha akaunti zenu za benki. Au sijali Madam Sara, hilo limeisha, alijibu JJ. Haya ndio majibu ya wanaume wa nguvu sasa, majibu ya maana kabisa. Madam Sara alikuwa amewapiga piga begani ishara ya pongezi na kumtizama Natalia huku akimuongezea kibao kingine. Alifyonza na kupita zake. Upande mwingine wa simulizi, hana chochote kile Master Victor, ilikuwa ni jibu la Black. Hapana, hakuna binadamu anakosa udhaifu. Lazima atakuwa na udhaifu tu pala fulani. Black alikuwa amezidi kuhangaika na laptop yake ili kupata taarifa zaidi za Madam Sara aliyekuwa akimchimbua kwa undani, na hapo alitabasamu. Umeupata eh? Ndio. Kuna hii nyumba ndogo ambayo iko pembezoni kidogo mwa mji, mara nyingi hupendelea kwenda na huendaga mwenyewe, hajawahi kabisa kumruhusu mtu yote aingie huko ndani. Lazima tukienda tutakutana na chochote kile ambacho tuna uwezo wa kukitumia kama udhaifu wake. Tutagawana. Nitaenda kwa Natalia, utaenda kwenye hiyo nyumba. Cha muhimu na cha kuzingatia, kuwa makini sana. Ukihisi maisha yako yatakuwa kwenye hatari zaidi ya 80%, achana na hiyo mission. Tutampata tunachokitaka na yeye tupa Natalia wetu. Usijali bosi. Sio swala la usijali hapa. Ni kwamba sitaki kumpoteza mtu mwingine yote tena kati yenu. Unanielewa? Ndio. Alijibu Black na kuweka tabasamu kwa mbali. Upande mwingine wa simulizi, Rose alikuwa ametazamana na mama kwa mshangao. Mama yule si ni salama? Akauliza Rose. Tulifuate hilo gari nyuma, alijibu mamake na kuweka kijiko mezani kwenye mgao waliokuwa akipata chakula nje. Salama alipaswa kuwa Marekani, mbona ni kama ametekwa? Umeona alivyofungua dirisha na kutaka kutuita, alivyozibwa mdomo na dirisha likafungwa. Rose alikuwa amemuuliza mama yake. Mimi nilishangaa jamani, ufadhili gani wa haraka haraka namna ile? Ukute hii ni miwatu tu ya midaa ya kulevya yamemchukua Salama. Kama ni hivyo bora tumpigie Natalia moja kwa moja ongee na Victor ili aje muokoe.
Yaani kweli sisi tufuate tu nyuma ili tujue anaenda wapi. Alijibu Malozi na Tali kwa ameshakuwa ndani ya taxi iliyokuwa inafuatilia nyuma ile gari. Dereva kisha kwamba walipoteza hilo gari na pia hawajui kama tunawafuata kwa nyuma nyuma. Aliongezea maneno ya Rose. Sawa, hizo ndo kazi zangu mimi. Dereva taxi alikuwa ameongea. Upande mwingine wa simulizi. Kwa makini Black, alimeisha Robosi. Alijibu Black na kumpa tano Victor. Victor aliondoka na gari na akamwacha Black ambaye alikuwa ameenda kuchukua pikipiki kwa mtu mmoja na kumwachia kiwango cha pesa kisha kaondoka zake. Upande mwingine wa simulizi. Unakorokocha nini tena? Akauliza Sarafina baada ya kumkuta Lulu ndani ya chumba cha Victor kipekua pekua. Efunga mlango na kwa nini umekuja hapa? Nimeona mlango kwanza nikajiuliza nani yuko ndani ikiwa kila mtu hayupo. Efunga sawa mlango, unaongea na bado umeuacha wazi. Sarafina alikuwa ameufunga na kumfuata. Unatafuta nini kwani? Hati ya nyumba. Nini? Hati? Una kichaa wewe? Ninajua ninachokifanya. Wewe nisaidie tunitafute hati ya nyumba. Wewe wa zamani kweli. Yaani jumba kubwa kama ili hati iwekwe chini ya kitanda. Sasa si utafute kama unafahamu mara ilipo. Hata tukiipata haisaidii chochote kile kwa sababu hati ya nyumba itakuwa mikononi mwa mwanasheria. Ndio nini hivyo? Wewe hiyo hati ya nyumba ni ya kazi gani kwani? Lulu hakujibu kitu. Basi sitaweza kukusaidia kama hutasema hiyo hati ya nyumba unaitaka ya nini. Ada? Lulu aliondoka na kumwacha Sarafina. Yeye ana kitu gani huko kichwani kwake? Anataka hati za nini? Lazima kuna jambo amepanga kufanya na hataki kunishirikisha. Hivi huyu hivi na huyu mtoto wa waziri ameenda wapi naye? Kama atafanikiwa kumpata Natalia kabla ya Victor basi atakuwa mwanaume wa muhimu sana kwa Natalia. Sarafina naye alikuwa amekuja na wazo lake. Alitoka nje ya chumba cha Victor na Buti alikuwa amefanikiwa kumuona. Amefuata nini huko ndani? Alijiuliza. Upande mwingine wa simulizi. Tumfuate? Aliuliza Rose. Hapana, mpigie Natalia. Maroza alikuwa amemwambia hilo mwanae. Hapatikani, alijibu Rose. Na Victor je? Naogopa mama. Mpigie mimi nitazungumza naye. Rose akiwa anataka kumpigia Victor, walimuona tena Salama akiwa ametolewa na kupandishwa kwenye gari jingine. Tumfuate tena, alishauri Rose. Dereva, hebu ngojeni kwanza. Mna hakika mnamfahamu Master Victor na Miss Natalia? Mnajua nipo na nyinyi kokote mnamtaja Victor hapa. Je, tunakuhakikishia kabisa Master Victor anatufahamu. Alisema hilo Rose. Sawa, tumfuate huyu anayetolewa tena. Alizungumza dereva na alifuata gari nyuma nyuma. Victor alikuwa amefika pale baada ya dakika 5 tu alipishana nao. Aliingia ndani na kumkuta Madam Sara akiwa amekaa na vijana wake wawili. Oh, on time kabisa. Victor alikuwa ametupa begi chini. Ulicho kitaka hichi hapa, namtaka Natalia. Itakuwa umeshazoea kila sehemu wewe ndiye ambaye unakuwa na amri ya kusema kipi kifanyike. Nataka nikwambie hapa mimi ndio final say. Kwa nini hujigusi? Akauliza Victor. Kwa nini hajigusi? Akauliza Victor. Nimemzimisha kwa sababu ni msumbufu sana na sitaki kelele. Umempiga? Akauliza Madam Sara huku Victor akiwa anataka kupiga hatua kumfuata ila silaha ilinyoshewa alipo. Ila silaha ilinyoshewa alipo Natalia na JR pamoja na JJ. Victor alikuwa amesimama bila hata kuongeza hatua yake. Na kukumbusha tena Victor, hapa mwenye mamlaka ni mimi tu. Madam Sara alikuwa amemsisitizia. Sawa. Fungua hilo begi na uweke madini mezani. Victor alikuwa ametoa ile begi na kulifungua kisha akamwaga madini yale mezani. Wow, nimefurahi sana kufanya biashara na wewe, sasa rudisha madini na ufunge. Victor alikuwa amefanya ilichokuwa ameambiwa. JJ, chukua hayo madini na unafahamu wapi tunapaswa kukutana. JJ alikuwa ameenda kuchukua lile begi kwa kumnyang'anya Victor kisha akawa ametoka wa kwanza. Sasa alibaki JR na Madam Sara. JR, utamwachia mtu wake. Madam Sara alikuwa ameanza kutoka na kumwambia Victor, jiandae kwa biashara nyingine kwa sababu nimependezwa sana na jinsi unavyofanya biashara. JR alibaki wa mwisho huku silaha yake ikiwa bado ipo kichwani kwa Natalia. Alimtazama Victor na kutabasamu. Nikishaondoka basi utachukua fursa kumtizama yeye. Aliondoka na sasa Victor alikuwa amemfuata haraka haraka kwenda kumfungua kwa kumtoa kitambaa kilichokuwa kimemfunika usoni. Salama? Alishangaa Victor baada ya kukutana na sura nyingine kabisa. Aliweka nywele zake vizuri ili kumtizama kama ni kweli ni Salama. Upumbavu. Huyu ametokea wapi tena huyo? Na mbona amevaa mavazi ya Natalia?
Victor alikuwa amefumba macho yake na alipokuwa ameweza kuyafumbua bado alikuwa ni salama. Simu yake iliita na alikuwa ni Black. Kuna vitu vitu vya thamani na documents. Beba hizo documents zote. Sawa. Natalia vipi? Ni salama. Oh, asante Mungu kama umeshampata akiwa salama. Hapana, nimesema salama, jina la mtu. Sikuelewi. Badala ya kumkuta Natalia nimemkuta Salama. Jamani, Salama si yuko Marekani? Akauliza Black. Nadhani nilimteka kabla hajaenda na hayupo kwenye hali nzuri hata kidogo. Huu mpango kuna uwezekano Madam Sara alipanga muda mrefu sana, ni wakati ndo ameamua kutekeleza. Kwa hiyo Natalia hayupo, aliyepo ni Salama, si ndio? Ndio, alijibu Black. Na madini ameyachukua. Sawa, sasa ngoja nikuonyeshe. Black alikata simu na kuchukua zile document zote kisha akaenda kufungulia gesi jikoni. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la In Love with a Step Brother. Natalia ametekwa, lakini Black anaamua kucheza faulo moja ya kutisha sana katika nyumba ya Madam Sara. Ameenda kufungulia gesi jikoni. Lengo lake ni nini hasa? Usikose kuwa nami katika sehemu ya 7. Tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 tuweze kuimalizia simulizi yetu kwa uzuri sana, In Love with the Step Brother, pale WhatsApp nambari hiyo. YouTube channel, endelea kubaki na sisi. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Muda Utarudi Nyuma. Kwa nini muda unataka kurudi nyuma? Lakini kabla ya hapo tumpate Natalia kwanza katika kisa chetu hiki cha mpenzi na kaka wa kambo. Sawa, tumalizane na Lulu, tumalizane na huyu Madam Sara, tumalizane na Sarafina, tumalizane na Rose pia tuna date naye. Sawa, Hansel ni yuko wapi mtoto wa waziri mkuu? Yote tunataka tuyajue katika simulizi yetu kabla tujafika mwisho. Mimi director ni mtunzi ni Salma Rashid Ramadhani. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata. Tucheki WhatsApp sasa hivi kujipatia simulizi mpaka mwisho sehemu ya 7. Bye bye.